Mkuwe na maji ya kutosha, mkuwe mmekula vizuri, kwa sababu hiyo vita vitakuwa kutoka usiku mpaka asubuhi, mchana wote. Sasa nahitaji nguvu. Kwa kitu ya pili hapo kwa kulipua vitu, nilikuwa na mawaidha kadhaa nilikuwa nataka niwaambie. Kama unajua hizi bomu za kulipua mawe katika migodi ama hizi bomu kubwa kubwa hii ya kusherehekea wakati wa sherehe nini mwaka mpya, unajua pia unatoa mlipuko ule wa hali ya juu, na pia unaweza leta unaweza washa hata moto.
Wanunue zile baruti za kuleta taharuki.
Zile kubwa kubwa, wachana na hizi baruti ndogo, ununue ile kubwa kubwa ile ya kutisha. Sasa mkiweka, mkiasha iko na kamba, unaweza kamba mrefu, ukiasha unakupatia hata wewe time utoroke ama utoke penye umetega hiyo kitu. Sasa ukitega karibu na petrol, unaweka nayo chupa yako ya petrol, unamwaga juu, unamwaga unaweka na mkebe ingine hapo kando, unaiasha, unatoka. Wakati taaka ianze kulipuka, inaaka inalipuka ikianza kuchoma kila kitu ambacho kiko karibu nacho. Unaona? Na hiyo ni taharuki ingine, kwa sababu hiyo sauti ambayo itatoka, sauti mlipuko mkubwa, hawajui ni nini inaendelea. Na hiyo kama wakati mnasema, mseme ati mnatokea, mnasema tu saa 6 ndio taharuki, na saa 6 sharp tu hivi, kama mtakuwa mmejipanga, watu watakuwa wamepanga.
Na hizo baruti yenyewe, hizo baruti maduka ya baruti yatafungwa.
Sasa saa hii ndio wakati wa kununua kama
Maana wanatusikia na wenyewe.
Eh?
Nasema hivi na wenyewe si wapo hapa, mengine unaweza kuta wapo juu kama hao waliokaa.
Mimi nina taarifa.
Sasa ni kujipanga.
Kuna nini tena huko nyie? Mnagombana tena huko nyie? Revolution ni wewe, zima mic. Wewe revolution.
Huyo askari kidole huyo.
Revolution mbona inaleta shida revolution?
Ngoja ni
Hiyo revolution mbona inaleta shida?
ameshashuka. Na
Askari kidole huyo.
Hapo vizuri.
Mkenya ameshuka, alikuwa anatoa mbinu nzuri. Anyway, mmeshazisikia hizo mbinu. Nunueni mabaruti yale makubwa, alafu unaliweka karibu na unaliwasha kale kanyuzi, unaongezea, unaliweka karibu na petroli. Kwa hiyo mmeisikia hiyo mbinu. Kwa hiyo hapa itabidi turudi kwa C6, na yeye yupo, naona ameshalala. Wewe nani anaitwa huyo? Mtu karibu, mtu fungua mic.
Asante sana, asante sana, asanteni sana.
Dakika 3.
Sasa dakika 3 mimi nyingi, mimi ni kama taarifa tu. Cha kwanza nawashukuru sana kwa kuendeleza harakati kama hizi, muendelee kutaptapu nini, lakini kubwa kuliko ni kwamba muwe na zana za kutosha. Washakuwa waoga sasa hivi. Abduli anasambaza mapesa huko ili adidimize watu, lakini cha msingi tuendelee na mapambano.
Kuchangia, cha kuchangia.
Baruti alizozitaja jamaa hapo ni za muhimu. Pili, napendekeza sana kitu kimoja mimi.
Cha kuchangia, cha kuchangia.
Matransformer aliyoyasema hayo, namna ya kuyachoma. Transformer ili mradi una petroli yako wewe unaimwaga tu pale juu. Ukisharusha kiberiti au mti wowote wenye moto inalipuka.
Na la kuchangia.
Kwa heri. Asanteni sana. Mimi langu ndio hilo.
Na cha kuchangia, na cha kuchangia.
Wewe mbona una fujo? Wewe umeojiita Japani. So unaona wenzako wanaongea. Okay, aliyemaliza ambaye amemaliza kuongea anaweza akashuka akapanda mwingine. Answa,
Kama
Answa, karibu.
Oya wazee, kwema.
Kwema tu.
Sasa hapa naona kuna na ushauri mmoja muhimu sana. Yaani pointi iliyopo, sisi lengo letu ni jeshi lichukue nchi, na nadhani ndio malengo ya watu wengi, umeona? Na jeshi kuchukua nchi ni hadi itokee mtafaruku mkubwa sana, ni mji uchafuke. Sawa, mji unachafukaje? Kitu cha kubezi cha muhimu sana ni moto uwake. Yaani naona kitu cha kudili nacho cha muhimu sana ni cha kwanza ni tudili na sheli, yani sheli zote ziwake na vituo vyote vya kupiga kura viwake. Nadhani hiyo itachangia sana kwa wepesi sana jeshi kuchukua nchi, maana mji utakuwa umewaka moto kwa kiasi kikubwa sana.
Nadhani hiyo ndio itakuwa ushauri wangu kidogo.
Hiyo nzuri, na hiyo ndo tunaijadili sana, hiyo ya kufanya taharuki, yani mji wote uwake moto, ma transformer manini mazogo yale itachangia sana wanajeshi kuingia kati, kwa sababu wengi wako upande wetu, jeshi liko upande wetu, alafu na baadhi nusu polisi wako kwetu na wana CCM nusu wako kwetu, wale waliokatwa katwa kwenye kura za maoni. Okay, mimi ni nataka nimwachie Regres. Regres, fungua mic, mimi nataka kuondoka. Regres au Joani, au Joaina mmoja na mimi nakuachia mjadala.
Haya, nenda nenda.
Kwa heri.
Haya, wajinga wajinga ingieni muone. Ndo nimeingia shift ya usiku. Haya, tuendelee. Hapa hapa hapa. Emmanuel, fungua mic yako.
Halo.
Endelea, mwaga sera.
Halo.
Halo, unampigia nani simu? Endeleza sera baba. Eh.
Rushia ongea halo ya nini sasa?
Haya, Juna endelea, wale wale kasoro tarehe.
Aya jamani, pasha kucha, watu 800 wapo hapo juu. Mshasikia stori ya transformer, nguzo za umeme zipigwe moto mapema mchana kweupe. Yaani hatuna cha kupoteza, hakuna cha kusubiri. Si hatuna cha kupoteza, wao washapoteza yani wao washachukua nchi kitambo, afu washatupotezea muda kitambo. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza. Yaani wewe kama unajijua una kitu chako cha kupoteza cha kijingajinga cha kipumbavu kibiashara cha 3,000, unajiona ndo unataka kutuwekea upumbavu, msiandamane, sijui tunatiki. Acha upumbavu. Wenzio wanakula pesa za kueleweka, wewe hata basic need ya kawaida ya binadamu Mtanzania wa kawaida kupata basic need, barabara, maji safi, umeme, chakula cha kawaida, lakaa tatu ni shida kupata. Watoto bado wanakaa chini, watoto wanaliwa na funza, wanapatwa yale na mayai. Kuna mtoto mmoja nilimuona amepatwa na mayai ya inzi kwa kukaa chini, ametagiwa mayai, ameota wale larvae kwenye mwili wake. Kwa hiyo hatutaki upumbavu, hatutaki usenge, hatutaki uchawi, hatutaki chobo. We kama unajijua ni mwanamke sana, ni mwanamume sana, unataka kwenda kutiki, tukikukuta, tukikukamata una wino wa blue, labda ulibahatika bahatika ukaenda kwenye kutiki, we mwalimu uliyepewa eposho ya kwenda kwenye kupigisha kura, tukikukuta kwenye hizo shule, hakuna shule ya serikali ambayo itanifanya mimi niingie uoga nisichome moto. Haipo shule ya serikali ambayo wewe nitajie shule ya serikali ambayo unaona hii eti naogopa ni nzuri sana ya nisichome moto. Tutapiga moto, tutajenga tena upya ili tupeane heshima, kwa sababu wao sasa hivi wanatangaza amani kwa sababu wana soft life. Alafu walivyokuwa wapumbavu wanakimbilia kununua magari ya kifahari, wanashindwa hata kununua kutengeneza barabara tu za kawaida tu ili watembee vizuri na hayo magari yao. Alafu mnakuja mnatuambia upumbavu. Yaani mimi narudia tena, usenge wa Abduli wa kuomba pesa direct from TRA ni bullshit. Yaani kama unaelewa protocol za nchi ni yani ametu disrespected to the core kwamba sisi ni wapumbavu. Yeye yuko top. Hiyo nchi sio royal family, haiendeshwi na royal family. Hatutaki chawa. Unajijua una uoga, unajijua sijui wewe ndo unaipenda sana nchi, wewe mnaenda kuharibu nchi. Kaa pembeni. Tukikukuta umeenda eti unatoka asubuhi unaenda kupiga kura, yani tukikukuta 27 tumetangaza shule zimefungwa. Wao wanatangaza matangazo yao na sisi tunatangaza matangazo yetu. Na sisi tupo bize, shule zimefungwa. Sasa kama wewe uelewi, tukukute. Yani tutaanza na wewe. Watu wangu wa nguvu, kaeni groundini mpaka kieleweke. Kinawezekana. Power belong to people. Lisikutishe gari, gari lile halijiendeshi peke yake, linaendeshwa na mtu. Sasa huyo mtu ndo tunamtaka sisi. Hakuna wanajeshi kutoka mbinguni, hakuna wanajeshi kutoka kuzimu. Yani sisi tupo ground tu. Yani muda wao CCM umefika.
Yani they cannot stop this. Kwa hiyo nasema silaha yetu kubwa ni moto, upigwe moto Dar es Salaam mpaka kieleweke na mikoa mingine, lakini Dar es Salaam it must remain ashes so that we respect each other. Siku nyingine akitokea kiongozi yote analeta shobo, yani isitokee tena Tanzania eti kuna kiongozi anawaambia watu mnatoka mtapigwa risasi, mnatoka. Yani such disrespect tunaenda kuiweka koma tarehe 29. Huyo sijui mnaitwa Mlilo, huyo mwenye sura kama jini mahaba, huyo mnamuita Mafuele, mbwa shoga mkubwa kwanza huyo mnamuita sijui Chalamila ambaye anazimua sigara sijui na mabwana zake usiku kwenye mpara wake. Tutaanza nao. Yaani kama Chalamila namtaka vizuri sana nicheze naye kidalipo, mshenzi mkubwa. Nilimsikia anaongea upumbavu, anawatukana watu wazima, ati na yenyewe mazuzu yamekaa yanamsikiliza. Mnaambiwa ati mmeo akachukue mkasi akuzalishe, mmekaa kimya. Hivi nyie mnaelewa maana hiyo? Yaani mtu mlipe kodi zenu, kodi zenu zinawalipa wao mshahara wao, wao hawapati shida yoyote. Chalamila akitaka kwenda Muhimbili anapata special care, airtime wao hawakatwi, mabando, umeme sajabu wanapewa bure hao watu hao, magari wanapewa bure, mafuta wanapewa bure. Nimekwambia, aliona siku moja klipu anawadanganya eti watu Wakongowe, jamani msikubali maandamano, umechukua eti mkopo nyumba yako, eti benki umejenga nyumba yako, mtu aje aichome. Aliyemwambia tunataka kuchoma nyumba za Watanzania wa kawaida ni nani? Sisi tunadili na majengo hayo walioyajenga wao, majengo kwanza ya kipumbavu. Kuna majengo gani ya kushtua hapo ya kusema eti kuna jengo lisipigwe moto? Eti Mlimani City nayo ni molu chafu, ile ni shopping center pumbavu. Piga moto tujenge upya, tupeane heshima. Mbwa hawa wanagawana pesa, wanagawana nchi kama ya kwao, afu sisi tukae kimya, wanafikiri tutawaogopa. Oya, tunavyoongea ndo tutakavyofanya. Kama mnafikiri tunatania, subiri tarehe 29, sio mbali, yamebakia masaa machache tu, masaa 72 sijui. Yaani nasema hivi, tutakachokiongea tutakachokwenda kukifanya. Tuna hasira afu tuna vinyongo vya kitambo sana. Mbwa nyie polisi, mmezidi kuonea watu, mmeonea watu kitambo hicho. Yaani mimi nasema nina chuki na polisi toka niko mdogo. Nakumbuka kipindi kile yule Mwangosi yule baba yule alipigwa bomu Mbeya. Yaani that one I mark, na nilikuwa na nakuja special kwa ajili hiyo. Washenzi sana hawa. Wanakuwa kama mataira, kama majini, kama mavampire. Kisa tu wamepewa eti kijisenti. Mishahara yenu wenyewe mibovu. Kuonyesha kwamba nyie ni watu wapumbavu. Nyie ni watu wajinga. Wenzenu huko walioandamana maandamano feki huko Marekani huko wa Mexico wampewa dola dola, nyie mmekuja kupewa 70,000. Haya hamna. Nasema hivi, tukikukuta these people, you know what they think, we are joking or we are making propaganda. Hamjui silaha zilizoandaa nyie, si mmeandaa silaha, magari mazito mazito yanapita, masijui manini. Sisi silaha zetu tulificha machakani groundini kitambo hicho, wazee wa kazi. Yani sasa hivi tunasubiri tu, mmeshamwaga mboga, tunakwenda kumwaga ugali, tunachoma na jiko lenyewe, tutatafutana hiyo familia hapo katikati. Yani nasema hivi, moto upigwe jamani, nguzo za watu waliokuwa karibu na zile nguzo kubwa za umeme zile zipigwe moto wa kueleweka.
Zima mic.
Usisubiri petroli.
Yaani zima mic. Wewe umekuta watu hapo wote wamezima mic, wewe unaacha kwako on. Mbona nyinyi watu mbona mnajifanyaga wehu? Kiana.
Unaona, usisubiri petroli, usisubiri petroli. Umepita pita zako, umeona kuna kimtungi cha gesi kimesaulika sehemu, ukikitikisa kina gesi, lipua, piga bomu. Sijui mnaita Airtel, sijui mnaita Halotel, sijui mnaita Vodacom, sijui mnaita Yasi, tena Yasi na Vodacom, hao ndo wakuruka nao. Yaani sijui hiyo CRDB, sijui upumbavu gani. Hakuna upumbavu utakaoachwa umesalia, ni kupiga moto. Tunaanza na watu wajumbe, sijui mnaita wajumbe wa nyumba kumi, zile vya ofisi vya kishenzi vile vya CCM vile, sijui mnaita sijui serikali za mitaa, anzia nacho. Kuna watu bado wanakuja kwenye hizi live wanapanda wanaongea upumbavu, eti wana comment wanaandika eti sisi watu wa Dodoma tunaanzia wapi? Anzia chumbani kwako na mmeo, mpumbavu, natuliza ujinga, siku zimeshaishi. Hey, oya, unapotoka kushoto kilia kijumba hiki hapa cha CCM kuna bendera, sijui ndio kijumba, sijui mnaita sijui ndio serikali za mitaa. Selelesha mtungi uko huko, fumua, rushia kibatari au kinini, piga moto tu, yani tupeane heshima mbwa hao. Jamani, ngoja nimwachie mwingine achangie, lakini moto ndo silaha yetu kubwa. Yani kuna aina nyingi za kuchoma moto. Msisahau vile vibomu vya Sarafina, Vile vibebwe, lakini kwa uangalifu sana, na hizo ni silaha za mwisho mwisho. Silaha yetu kubwa ni moto. Mawe usibebe mawe, mawe yapo pembeni kwa ajili sasa ya kula rada, yaani tunakula rada. Endelea kuandika ujinga eti unapoteza mate yako bure. Wewe King sijui King Van 01. Subiri uone wanaume waingie barabarani, subiri uone. Nyie ndo mbwa nyie mliopewa shilingi 10,000 10,000, mmevaa shanga, wanaume mashoga ambao mmejificha mbwa nyie. Mshenzi mkubwa kumanina wewe, una haya. Mwanamume mzima umevaa nguo ya blue, una comment upumbavu kama huo, unafikiri unatutisha sisi? Oya, tupo groundini. Yani nakwambia we are going to write history. Yani itaenda kuandikwa historia. Wewe ona watu wamekaa kimya tu. Watu wapo kimya wanakuangalia tu. Nasema hivi, tukukute unaenda kupiga kura. Kwanza utatoka wapi? Hizo nguzo za umeme zitakavyoshuka. Hey, wewe tutanie tu. Wewe tupime tu. Kama CCM wenyewe wana haya haya mpaka wanaagiza wanajeshi kutoka Kongo. We nani? We nani? Sijui Kongo, sijui Mozambiki, sijui wapi. Oya, CCM, we can smell your fear. CCM, wrap it up. Let's make Tanzania great again. It's possible. Wametuchezea sana mama zetu, wametuchezea baba zetu. Sisi hapa, sisi sio mama zetu, sisi sio bibi zetu. Ayo oya, hatutaki chawa. Hatutaki chawa. Yaani tupo groundini sana tu. Yaani tupo groundini sana tu. Sasa kama unatania, tulia tuonyeshe mziki. Hey, watu washapeki silaha za kazi, zipo tayari kwa ajili ya kazi. Utaona tutakachokifanya. Tuone hao polisi walioletwa wa Uganda na hao mnaowajua, na tena hao ambao mnataka kuwavisha askari kanzu. Hao mnaowavisha askari kanzu, hao ndio tunawataka. Yaani hao ndio tunawataka. Eti tuwepo katikati tunafanya mishemishe zetu, mmoja wetu eti anatugeukia kinyume, kwa sababu kama umetumwa uwavamie watu, obvious huwezi kwenda na sisi tu, kwenda na sisi tu, lazima utageuka, utataka kujifanya wewe ndo wewe, unataka shobo upewe nishani. Sasa sisi tutakuonyesha show, tutakufumua huo utumbo, tutakufanya kama scavengers wanavyokulaga mzoga. Try us. Yaani bora ukavaa uniform za polisi, we will spare your life, but eti uje miongoni mwetu tukuotee, tukugeuke, tukukamate. Ona Kenya walichowafanya. I say tutakuchana chana huo, yani tutapitisha wembe kwenye mkundu mpaka kwenye ubongo. Manina tukukute, hasira zetu zote zitakuishia wewe. Yani I wish hao watu wanao comment ujinga wangejua maandalizi ambayo yapo. Oya, watu wapo groundini, wapo kwa ajili ya kazi. Kuna lita za petroli zimeshachimbiwa chini, zipo kwa ajili ya kazi. Tutachoma kila kitu ili tuanze upya, tupeane heshima. Mbwa nyie, hamwezi kula nchi kama mnavyotaka, alafu sisi tukae kimya. Nyie wakina nani? Nyie wakina nani? Mnashindwa hata kula na vipofu basi. Kuleni na vipofu. Hapana. Mmekula mnatushikashika, mmekula mmetushika mkono, sasa mnataka
Juno, Juno, Juno. Juno.
Kwamba anayetaka kuchaguliwa ni mtu ambaye hasithamini maisha ya Watanzania. Kwa kufungiwa mitandao isije ikawa ni kitu ambacho kwako ikawa taharuki. Ikiwa taharuki nitakuwa wewe ni mpumbavu tu. Yaani kufungiwa TikTok iwe taharuki kwako? Wewe kwako una TV, basi una TV hata kwa jirani hujasikia. Mama Samia anagombea na nani kwenye nchi hii? Kajiteua mwenyewe, hata kwenye kikao kikuu cha chama cha upinzani walitoka watu baadhi, wabunge walitoka wakazungumza wenye heshima kubwa, wakasema jamani, mama toka nje kama ilivyo desturi ya chama chetu, tunatoka nje tunakujadili mgombea. Alikataa. Nani asijue hilo? Nani asijue hilo? Sisi kuanzia kile kikao kulishatokea mpasuko kule. Na hapa kuna watu tulikuwa hapo CCM. Lakini tumetoka kwa sababu gani? Kwa sababu CCM imemwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Wewe unajikuta CCM kindakindaki kindaki. Sisi tulikuwa makada. Tumezunguka na Magufuli mikoa yote 34. Tuko nyuma na escort ya kutosha. Wewe unazungumzia habari wewe eti mtani kwako wewe umekuja hapa. Mama yako Mama Samia kapita kwa 20,000 nani? Tumekula hizi hela, tumeweka mahoteli ya gharama vibaya mno. Tunalindwa, tuko ndani, tunalindwa na askari wako nje. Kila mkutano tupo nyuma ya mzee.
Huyu mama angekuwa anafuata utaratibu wa nchi hii, tungekuwa nyuma yake pia. Lakini mpaka tumetoka tukaja pembeni kuzungumza, maana yake yanayoendelea kwenye taifa hili sio mazuri, yanalipeleka taifa mahali pabaya. Amekuja hapa polepole, aliyekuwa mbunge, aliyekuwa balozi wa Cuba. Anapokea milioni 35 kwa mwezi. Milioni 35 kwa mwezi. Wewe unayekuja hapa kusema Oktoba tunatiki. Umewahi kupokea hata milioni 5 kwa mwezi? Alipokea milioni 35, alikuwa anapokea milioni 35 kwa mwezi. Lakini kwa uchungu wa Watanzania, Mungu akageuza moyo wake, akaigeuka CCM ya mafisadi, akageuka CCM ya wauaji. Akaja hapa akatuambia kuna kundi la mtandao, jamani, tuhamasisha maandamano. Wewe ni nani? Unaipinga maandamano. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hata kupigwa kibao na askari, uje kupigwa kibao na askari kwa ajili ya chama chako. Unakuja kuzungumza unasema kwamba eti Oktoba tunatiki. Hitu tusihamasishe maandamano. Huna hata mshahara wa 200,000 pengine. Huna hata mshahara wa milioni 5 kwa laki pengine. Mwenzako alikuwa anapokea milioni 35 kwa mwezi. 35 iko kwenye akaunti kwa mwezi. Bado marupurupu ya pembeni pembeni ya. Unazungumza upumbavu, mnakuja hapa. Sisi hatutaki habari ya aina yoyote kwa sasa hivi. Tunachotaka ni kwamba hii nchi tumesha, kwa sababu chama hichi kimekuwa ni chama cha viziwi, hakisikii. Na chama chochote ambacho hakisikii wananchi, maana yake ni chama ambacho kimeamua kujisacrifice kwenye kuua. Nani ambaye hajasikia kwamba Alikibao alitolewa kwenye gari akauawa? Nani ambaye hajasikia kwamba Soka ameuawa? Nani ambaye hajasikia? Na hao wengine nyuma huko, Mdude yuko wapi mpaka leo? Ni mahospitali mangapi ambao chini ya uongozi wa Mama Samia mama wajawazito wamekufa? Tukisema tufungue hoja hapa kwamba kila mtu atoe hoja za hospitali, changamoto za hospitali anayetoka kwenye wilaya yake au mkoa wake, tutamaliza baada, yani tutamaliza, hatutamaliza hapa leo. Mimi nashangaa unazungumzia habari ya kutiki. Unatiki, unajua maana ya kutiki wewe? Unajua nguvu ya kutiki. Hii nguvu ya maandamano ndio tunaijua, ndio maana tunasema tutoke. Vijana wote jamani, tokeni nje. Nyinyi mtakuja kuona faida maisha haya. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba Magufuli leo hii angekuja kufanya taifa hili. Kila mtu afunguke akili kiasi hichi. Nani alikuwa anajua? Magufuli amekufa, watu walilia, wazee walikaa nyumbani walilia. Wanaangalia kwenye TV wanadondosha machozi. Kwa nini? Kwa sababu anajua taifa lilikotoka. Na hapa Magufuli amelipokea mikononi mwa watu gani? Amelifikisha wapi ndani ya miaka 5 hiyo aliyotawala Magufuli? Sasa hivi mpaka wazee wanasema tutoke. Jaribuni wazee, tokeni. Vijana nyinyi ndio kazi yenu, tokeni. Tumewachia, tokeni. Wewe kijana na nguvu zako, si unataka mshazoea kushikashuka matako. Unakuja hapo unakuja unasema tutatiki. Acheni upumbavu. Habari zitakuwepo ni nyingi. Kila mtu atakuja na habari zake. Mange ataposti vitu vingi. Dada yetu Mange amekuwa ni support kubwa sana kwenye hili taifa. Lakini tusitoke nje ya mstari wa kutoka tarehe 29. Tarehe 29 ikigonga saa 6 ile usiku ndugu zangu, hatutakuja live kuulizana wawe wamefunga wawe hawajafunga. Tuko barabarani kuichoma hii nchi mpaka watakapoachia hili taifa. Tunataka jeshi watawale, tunataka uchaguzi wa huru na haki. Hilo ndio tunalolitaka. Tunataka bunge la mixi. Bungeni pale tuone Lema anaongea, tuone Mnyika anaongea, tuone huyu CCM anaongea. Ndio tunataka. Hebu fikiria ingekuwa Espro na Richmond, ingekuwa kuna wabunge wa CCM kule, Lowassa angejiuzulu. Kwa nini Lowassa alijiuzulu? Kwa sababu bungeni walikuwepo wakina Godbless Lema, bungeni walikuwepo wakina Mbowe, bungeni walikuwepo wakina Mnyika, bungeni walikuwepo wakina huyu mwenye chama cha ACT Wazalendo huyu Zitto Kabwe. Kipindi Zitto Kabwe alikuwa ndo mtu kweli kweli, sio sasa hivi kana amemuoa mtoto wa Kikwete anaitetea CCM. Unadhani Zitto Kabwe angekuwa hajapewa mtoto wa Kikwete pale, unadhani angekuwa anaitetea CCM leo hii? Anaishi na mtoto wa Kikwete na watu wanajua, ndio maana anaitetea CCM. Yule ni baba mkwe, hawezi kuikataa CCM. Anajua kikataa CCM, Kikwete yeye atamuonaje baba mkwe? Wakati Kikwete ni fisadi mkubwa, migodi ameishika migodi kibao. Yuko nyuma ya Rostam Aziz. Eti Rostam Aziz ni mwekezaji. Hata magari ya mwendokasi yuko Kikwete nyuma pale. Lakini ametumia jina la Rostam Aziz. Hozo ni magari yameletwa karibia 500 yako Zanzibar. Yako nani? Yako Zambia pale. Ameajiri mpaka madereva wa Zambia. Wanachukua mzigo hapa Tanzania wa mafuta petroli wanapeleka Zambia. Wanasema ni kampuni ya Zambia, kumbe na Kikwete. Nini? Ameshashiba mali za Watanzania, kodi za, na bado anazidi kuiba. Hatosheki yule mzee. Na ukishakuwa na roho ya kuiba huwezi kuacha kuiba. Anajua hata akifa atamwachia Ridhiwani.
Basi kama ingekuwa anatenda haki kwa haki, Ridhiwani angekuwa waziri kipindi cha Magufuli. Mzee Chuma yule amekuja kuwa waziri baada ya huyu mama hapa. Ndo genge la wezi sasa. Makonda si alipewa ukuu wa mkoa hapa Dar es Salaam akashindwa. Akaenda kugombea ubunge Kigamboni kule. Mzee akamwambiaje? Sitaki mtu mwenye tamaa. Ukileta tamaa na kuvua. Alivyovuliwa akakaa. Nani kila mtu alikuwa mshamsahau Makonda. Huyu mama amekuja akamteua mkuu wa mkoa wa Arusha. Anakwenda kuibagaza Arusha sasa hivi. Angalia Arusha walivyolishwa nyama, wamelogwa vibaya mno. Na mimi nilikuja hapa nikawaambia, mtu yeyote anayekuloga kwenye chakula muogope sana. Muogope vibaya mno. Na ndio maana tukasema vijana wengi wa Kitanzania wanapenda kula vibaya mno. Vitu vya bure vya kula wanapenda vibaya mno. Hata sio kwenye utasikia kuna hitima, sio kuna sherehe. Kile chakula unajua kinatengenezwaje? Unajua kinapikwaje? Unajua wanakiimbiaje? Unajua wanakizungumziaje? Acheni ujinga. Leo hii Wamasai walikuwa, Arusha ilikuwa ni jiji ambalo lilikuwa linaleta chinchi kubwa sana kwenye taifa. Lakini kwa sababu gani? Wamelogwa na vyakula. Vyakula ni kitu cha ajabu sana. Hata mwanamke ulioko mahali hapa, si mwanaume amekuta sehemu, si njoo tu ile si nini, anakuloga kwenye chakula, mwisho wa siku unakuta uolewi kabisa. Anajua yule nimeshampenda. Anakuloga kwenye chakula, unakula chakula chake, anakuta sehemu mnakula, ameshakunuzia vitu kwenye kile chakula. Wewe unakula tu, unajua nimekutana naye. Unashangaa uolewi kabisa. Kwa nini? Ameshakunuzia. Jinsi ya kuvunja maagano hamjui. Ndio maana kuna wimbi kubwa la vijana wengine wadogo ambao demu ni mzuri kabisa wa kuolewa, lakini hajaolewa. Kwa nini? Alishalogwa. Ukimwangalia unajua huyu ashapigwa jiwe tayari. Nini? Kupenda kula sana. Leo hii Arusha imekuwa ni chakula nyama tu, eti festival si nini? Land of Festival, unaweka nyama kabisa watu wanakula. Wewe unafikiri yule ni mjinga? Akachukua mang'ombe wa Masai kwa karibia mang'ombe 500 aweke pale wale nyama bure. Acheni ujinga, sio ujinga. Sio jambo jema lile. Niliwaambia tangu mwanzo nikamwambia Arusha msiende kula nyama pale. Mkienda kula nyama pale yani kila atakachokisema Makonda mtasikia. Leo hii kaletea mamiwani yale watoto ya kuchezea baharini yale. Ndio wanavaa watu wazima wenye akili zote tena wenye familia. Piga hesabu ndani ya miaka 5 wakija mwanao akija akiaje kama baba ulikuwa na nini umevaa miwani ya kitoto kabisa. Makafara hayo ya kipumbavu kabisa. Tangu zamani na enzi na enzi kafara hazikupendwa hata na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tuseme kwamba hawa ni wa kuwaombea. Jinsi ya kuondoa yale maagano yale, warudi nyuma tena. Warudi nyuma tena. Na ipo siku tutakuja kusema jinsi ya kuondoa maagano haya tukipata nafasi. Kila tu hiyo kitu na imetoka unashangaa unatapika tu na uwezi kufikiria tena upumbavu. Kuna maagano tunaingia kipumbavu sana. Tena tuelekee kwenye maandamano. Tarehe 29 hii ni tarehe ambayo itakuja na story nyingi sana. Ni tarehe ambayo itakuja na vitu vingi sana. Tarehe ambayo itakuja na kila aina ya kiki. Mara utashangaa, oh sijui PDD kaingia kaja kumchukua Diamond. Mara watu wataingia kwenye taharuki. Hatuhitaji mambo hayo. Tumeona dada zetu wengi wamepewa fedha nyingi, wako mtandaoni masaa 24 wanajiposti. Wewe inua mguu, sijui anachezesha tako, anachezesha nini. Hayo si mambo yetu. Hayo si mambo yetu. Na haya mambo yameondoka sasa. Eti kuna BASATA. BASATA ni kitu gani? BASATA yani kuna umuhimu gani wa BASATA? Kufungia wimbo wa Roma ambao wenye maadili kabisa. Kufungia wimbo wa Roma ambao unaoisema serikali juu ya ujinga wanaofanya. Eti BASATA. Na tunaikubali BASATA kabisa. Hao watu ndio watu ambao unakuta kama jinsi alivyosema dada Juno hapa. Usiwafollow. Ondoka kabisa kwa wasanii. Tuko watu 736, 34. Jamani, umemnani msanii, ondoka, achana naye humo. Tena block kabisa mbwa huyo. Hakuna msanii ambao anatusaidia sisi kwenye masuala haya. Watu ambao ni famous kwenye nchi hii wamekuwa na watu ambao wanaisupport CCM. Wakina Diamond, wakina CAY, wakina sijui nani, wasanii wa kuigiza ndio kabisa wameingia huko. Na matisha tunakuta limesoma kama likahaba fulani hivi limevaa nguo za kijani. Jamani, vijana tutakomboa taifa hili. Tumepewa na Mungu ile taifa lenye rasilimali kibao. Hatuwezi kuibiwa na watu wachache 40 wamejikaza, wamekaa sehemu, wakaorganize kitu fulani, wakaipeleka nchi wanavyotaka. Eti Angela Kizigha, eti Rostam Aziz. Wamejitoa wenzetu kuonyesha kwamba hatuhitaji kugombea tena. Wakina Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wamesema tupumzike, maana yake mambo yanaendelea kwenye taifa hili. Basi hamkuona hivi waziri mkuu, hamkumsikia vizuri. Nyinyi mliona kwamba ametoka kiongozi mkubwa kama yule anasema eti hadharani kabisa kwamba watu watakuwa maliza vyuo waende VETA wakajifunze. Ukajifunze nini waziri mkuu, mbona hukutuambia? Ile ni signal kwamba taifa hili kwa sasa hivi halina ajira. Nyinyi hamkuelewa. Mkajua waziri mkuu ameongea, mnamlaumu waziri mkuu. Anawapa signal kwamba mimi sigombei tena. Sihitaji chama chochote tena kwa sasa hivi. Napumzika hata kwenye chama changu mimi siwezi kugombea tena. Amepumzika. Ameacha wao waibe wafanye watakavyoweza. Maana yake akiingia huko watamua.
Mwacha akapumzika baba watu. Hata kwenye jimbo lake hakuweza kugombea hata ubunge. Kapumzika. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wale walioko pale juu hawana ushirikiano naye. Wamejaribu kutetea taifa hili, wamejaribu kulipigania kipindi cha Magufuli, lakini Magufuli bahati mbaya wamemuondoa, kabaki yeye. Naye amejificha, kunguru mwoga uishi miaka mingi, amejificha akamalizia hicho kimda chake kilichobakia. Lakini hataki tena kujihusisha na chochote kile. Tumemwona makamu wa rais Philip Mpango amekataa kujihusisha na kila kitu. Amekataa kujihusisha na kila kitu, ameamua kupumzika. Mama Samia anasema tuko naye, tuko naye. Mko naye kwa sababu ndiko mnapojifichia. Lakini ameshakataa, bwana mimi na staff. Hakutaka hata kuendelea. Alitaka kustaafu mapema kabisa, wakamng'ang'ania mpaka sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii nchi bado kuna watu ambao wana hofu na Mungu. Bado kuna watu wanaona kabisa kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu ya mambo tunayofanya huko juu. Tunachukua kodi zao, tunazisambaza huko, baadhi ya watu wachache wanajineemesha. Sisi hakuna kitu tunachokipata, wamepumzika. Haya, wamekamata wakuu wa majeshi, baadhi wamewapa vitu, baadhi ya vitu wanaendelea kupika nani raia. Haya, huko huko ndani ya jeshi kuna watu wamesema bwana sisi tunapambana taifa letu. Akaona sio, ameenda kuchukua wanajeshi Uganda. Nini? Ili wapate nguvu. Kwa hivyo vijana, wewe unayekuja kusema hapo unatiki, ni kusikitikie tu. Huenda hata familia yako huna uwezo wa kuiongoza. Huenda hata familia yako huna uwezo wa kuiongoza kabisa. Nimetoa mfano pole pole, milioni 35 anapokea kwa mwezi ndugu yangu. Alafu amekutoka anazungumza maandamano, anataka watu waandamane, waondoe serikali madarakani. Wewe kibagurwa unakuja hapo unasema watu watiki. Huna hata mshahara, pengine unakula kwa babako na mamako. Pengine hujawahi kumiliki hata milioni 2 kwenye M-Pesa. Wala milioni 2 popote pale. Hata 500,000 hujawahi. Ni unaombaomba. Lakini unakuja hapo unasema eti tukatiki. Unatiki nini? Ukiwa akili huna, mwili wako utapata tabu. Lakini ukiwa una akili timamu, mwili wako utaishi vizuri bila shida yoyote. Hata mwanamke tena, mfano mtu anasema kwamba hivi, mwanamke ambaye akili hana afu ni mzuri, sehemu za siri ndio zinazoteseka. Sio kwa mwanamke tu, na mwanaume ambaye hana akili, mwili wake ndio unaoteseka. Mwisho wa siku unakuta vijana wenzangu wanabakwa. Mtu anakuambia tu njoo nikununulie bodaboda, nikufumue marinda. Anakufumua na unakubali kwa sababu huja kumiliki bodaboda. Vijana wangapi wamefumuliwa? Tunawaona wako mtaani na bado wanaenjoy. Anakuambia nilifumuliwa mara moja tu. Tayari ushafumuliwa, ni dhalana hiyo kwa Mungu. Pumbavu kabisa. Tena unasema mara moja. Mimi niwaambie tu ndugu zangu, tutoke tuzuie hili. Tukizuia tarehe 29 tutazuia mambo mengi sana. Dada zetu wanajiuza vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu kazi hakuna. Viwanda vyote vimefungwa. Wakifungua mama ntilie ndo hawa tena wanakuja kwa dai kodi wanafungiwa. Ndugu zangu, tupambane, tuwaondoe hawa watu. Maisha yatakuwa afadhali. Tuangalie kipindi cha Magufuli, maisha yalivyokuwa simple. Yalikuwa afadhali maisha. Ndio maana akasema vyuma vitakaza, lakini Mungu siku mbele tutaishi maisha mazuri. Sasa huyu mama amekuja tena, sio maisha, yani huyu sio vyuma kukaza, anakuja kutukari. Yani sisi wenyewe tuna I say, mimi sijui nitumie kauli gani ya watu wasikie. Ndugu zangu, hakuna jinsi ya kuvumilia. Huyu mama amekuja kuharibu ile taifa, anakuja kuliuza kabisa. Yani tutakuja kumkumbuka marehemu aliyezungumza yule Dodoma, yule mzee. Yule alikufa, yule aliyemwekea sumu mpumbavu. Walimwekea sumu kijinga sana yule mzee wetu. Amezungumza akasema, jamani mama ataliuza taifa. Watu wakasema hawezi kuliuza taifa. Mwingine akaibuka akasema, nani mimi sikuonaga taifa limeuzwa? Ndugu zangu, taifa linauzwa. Tuache ujinga. Ili taifa linauzwa kidogo kidogo. Kama umeshauza bandari, viwanja vya ndege unauza, bado mashimo mchanga unasafirishwa tu. Lissu amekuja hapa akazungumza habari ya mchanga. Amekutana na makontena 200. Mmemkamata mmemweka ndani kwa sababu kashajua. Mungu atupe mtu gani tena wa kutusanua? Kama hao tu ameshatupa tu, ametusanua, bado hatusikii. Tupambane na Mungu wetu atusaidie. Na lakini ninachowaambia ndugu zangu, kijana, tuombe Mungu sana ili swala tulitimize. Yaani hakuna kitu, yani Mungu ni kila kitu. Wewe tuhamasishe maandamano, lakini tuhakikishe tunadili na Mungu. Mungu, tuombe Mungu, Mungu, nitazame taifa lako. Natoka kwenda kuandamana, lakini tazama taifa lako. Nacho kwenda kukipigania kilete matokeo halisi. Jamani ndugu zangu, nawahamasisha kwenye hilo, lakini namalizia mimi kwa upande wangu. Tunawaomba ndugu zangu, mtakapotoka asitokee mtu kukupa chakula au kinywaji cha aina yeyote ile. Iwe ni biskuti, iwe ni pipi, usitumie, kwa sababu kuna katika taarifa ambazo mimi najaribu kutoa kila muda na watu wasikie. Nafikiri kuna watu 758, pengine kuna watu hawajasikia. Katika ile container la Abdul aliloleta, nasikia kuna sumu kali sana umeileta, ambayo watakuwa wanagawa maji, watakuwa wanagawa biskuti, pipi, watakuwa wanagawa hivi vijuisi juisi hivi, wanawapa watu wa maandamano. Watu wakishakunywa vile watakufa, wataanguka barabarani, watapuputika. Sasa watakapokuwa wanaanguka barabarani, Serikali itatoa tamko kwamba bwana, wale walikuwa wanaandamana ndio maana wamekufa, wakakanyagana ndio maana wamekufa. Ni angalizo. Anayesikia sauti hii, jamani, tusisahau kukumbusha ndugu zetu. Nyinyi mnaozungumza ni live mengi huko, waambie watu. Ukitoka nyumbani kwako usile kitu cha mtu yeyote yule mkuta barabarani. Sio andazi, sio chapati, sio chochote, usile. Wapo wanawake wameambiwa watengeneze vitu, walete watu maandamano, wale. Msiguse ndugu zangu. Tutaanguka kama nyinyi mnategemea akili zimeanguka kwenye tutatupiga mabomu, msiwazie mabomu. Kuna sumu. Watu watakufa, tutasema serikali itasema walikuwa wamekanyagana. Na watu wataamini. Ili swala la sumu tunalizungumzia kila muda. Na mliseme, sijasikia watu wanasema, mliseme kila muda. Ndugu zangu, mlizungumze mko mnakoenda. Tusije tukapoteza nguvu kazi ya taifa.
Samahani.
Ndio dada Juma.
T6 nimeisema sana leo mchana katika live hapa One Love na kwa David JD tumesema hivi, usipewe kitu chakula na mtu yoyote ambaye hujatoka naye nyumbani kwenu. Kula cha ambaye ni rafiki yako kama amebatiza.
Nashukuru sana dadangu, lakini naomba kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa. Ni kweli dada, nashukuru sana, lakini kwa sababu nyinyi dada Juma mnatembea sehemu nyingi sana kwenye live huko.
Endelea.
Naombeni huko mtakofika pia mseme, msisahau kusema. Yaani kila dakika semeni, kila dakika kuna watu ambao unakuta wana bando wanajiunga leo, kesho unakuta hayupo. Wasemeni kila muda. Watakutana na habari tu. Wasemeni kila muda. Usile kitu cha mtu. Umetoka na andaa maji yako. Mtu akupe fedha ununue, sio akupe chakula, akupe matunda, sio. Usile, usio na tamaa kabisa, yani usio na tamaa. Utakufa kama kuku. Achana na hivyo vitu. Ile container limekuja la silaha, sio silaha za kawaida. Hawajasema silaha zote, ni sumu. Ndugu zangu, ni sumu. Mwe makini sana.
Anaongea na wananchi. Naam. Umeona?
Tupasiane
Anaongea na wananchi.
muda mwingi.
Haya poa blaza, ngoja kama dakika moja hivi nimalizie blaza. Samahani sana. Umeona juzi kaongea mbele ya wananchi. Nani mbele ya wananchi zaidi ya 500 1000. Sawa, iko nao pale. Ikatokea tu yaani mtrafikano mdogo tu katikati. Yeye kama mama, yaani kuacha kwamba nafasi ya urais, chukua nafasi, angechukua nafasi ya mama kama mzazi kwamba mtoto amekosea, mkanye. Yule mama alikuja na amri ya moja kwa moja, polisi naomba mshughulikie, na anajua moja kwa moja kwamba jamani, polisi, rais ameongea, sio tu mimi mwenyewe.
Acha kuambia watu taarabu. Xbox, acha kuambia watu taarabu, ni muda wa kulala. Unawabembeleza watu wa nini? Kama huna nondo shuka chini. Si unaona hivi nashuka. Watu wataptap, watu wafanye chochote. One Love na wewe kama vipi, zima live yako.
Sasa nani tupe
Unaanza ku
Nani anasema?
nondo?
mtu balaa tu ndio anaanza kuelezea stori za mtu. Za nini? Kasaidieni sasa hivi.
Alo, sasa hivi hapo jamani, nondo za kutoa ni kuwa tarehe 28 nchi yote tunaitia moto usiku.
Leglesia?
Asubuhi wakiamka hao watu wanataka kwenda zao katika kura, kura haipo kwa sababu vituo vyote vya kura tushavitia moto, nchi yote tushaitia moto.
Sawa sawa blaza. Haya, asante. Haya, asante.
Endelee hapo, toa vyuma kama hivyo.
Asante Toaki, asante Toaki, asante. Haya, poa.
Unapiga review unasaidia nini?
Leglesia, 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 Leglesi.
One Love ni wa kuangalia maana nini? Hebu ongea vitu vya msingi. Kama vipi live ifunge?
Sawa.
Maana hapo sasa hivi ni watu wanashuka tu.
Dadake. Sawa. Leglesi iko hivi, dada, hadi kama umepanda basi umepanda leo. Ile vitu tumeanza nayo sisi. Sio, unaelewa? Hapo kuna utaratibu, lakini pia unapotaka kumuelekeza mtu, muelekeze mtu aelewe. Lakini unakuja kwamba unapanda juu kwamba yaani unamwamrisha host kwamba azime.
Ongea taarabu. Sasa haifai. Sasa haifai watu wana wengine kama nimeshakwambia
Sasa inatakiwa uniambie, sawa, inatakiwa uniambie kama ilivyoniambia Toke ameniambiaje?
Sisi hatugombani hapa, hatugombani hapa.
Blaza, muda kutoa nondo.
unaeleza unamuelezea mtu wa nini? Kuna mtu asiyejua, kuna mtu asiyefanya preview basi.
Basi nielekeze, si unaelewa?
Angalau kama tatizo nini na nini huyu?
Yaani toka mwanzo ulivyopoa tu moderator, nilikuwa kauli ya kwanza uliongea. Na mimi nilimtumia message na nini One Love, nilimtumia message. Angalia moderator uliyempa anatumia kauli gani? Huu ni muda wa kuunganisha watu.
Sio muda kutumia, yani ukiona kwamba wewe nini kwamba vinakukera dadake, wewe mtu kama ulipokuwa kule kule ulipokuwa, kwa namna kumwelekeza mtu. Lakini pia mimi siamini kwamba point yako ni point utakayoiongea mbele hapa. Sielewa. Kuwa msikilivu, kwamba nimekosea kaka, ni 1 2 3. Sawa, kama si toke ameniambia kitu toki kwamba hapa ni kutoa nono kwamba tujue kwamba tunaingiaje. Ah, love kama vipi wewe hiyo live yako ifunge. Wewe toka wewe kwa sababu live love ni best sana kwenye hii live.
Basi basi basi
Zaidi yako hata wewe. Sio unaelewa?
basi, endelea na point mzee wangu.
Toka wewe. Ha?
Endelea na pointi basi.
Kwa hiyo jamani, haya brother. Kwa hiyo jamani ndio hivyo. Kwa hiyo tuweze kwamba tarehe 29 kuna 1, kuna 2, kuna 3 ambayo iko mbele yetu. Jamani, petroli inatakiwa. Nini mabomu ya kutengeneza yanatakiwa. Ambao mabomu ya kutengeneza ni nini? Jamaa mmoja hivi Mkenya aliwahi kuongeaga hapa, mimi naikumbusha kwa mara ya pili au kwa mara nyingine tena, najua wengi tushaongea. Kuchukua makopo ya bia, hasa makopo yale, makopo ya machupa yale ya bia yale meusi yale kama ya ugorogoro fulani vile, yale ya barimi ya zamani. Sawa? Yale pale tunatia petroli. Sawa? Tunatia petroli, tunatia nyembe nyembe, njoo nyembe nyembe unazikatakata unazitia mle. Misumari misumari midogo midogo hata mikubwa mikubwa pia unatia mle. Lakini pia usisahau kuweka njiti za viberiti. Sawa? Njiti za viberiti, ushaweka njiti za viberiti mle. Sasa ndio ushaweka njiti za viberiti, jamani ile pale ni bomu. Na mimi pia nishaifanyia experiment, lakini pia nishaikujaga pale nikaliongea. Sawa, hiki kitu nimekifanyia experiment na kweli ndio kitu. Ile pale ukishamaliza kungoja hivyo vitu vyote, kule juu funga kabisa, funga kabisa, funga funga ukaza. Ikiwezekana kwamba weka mfuniko wa kopo, baada ya mfuniko wa kopo chukua mpira, fungashia ule mfuniko. Kwa sababu ile petroli inafanyaje? Inapande ina ni fulani nuka. Sawa, ukiweka kidogo, yani usipofunga sana inaweza kaachia ule mfuniko, unaweza kaachia kabla hujaifanyia kazi. Umeona? Kwa utafunga, ukishafunga pale ile kopo, ile chupa lako hapa tayari ushamaliza kufunga. Usitumie kulirusha, tumia kulitupa. Yaani unalipigisha chini. Ukishaipigisha chini, ile pale inatoka kwa speed moja hivi, yani kama vile kama umechukua energy, sawa, juice ya energy ukaifinya finya finya, alafu ukachukua msumari ukaitoboa pale juu inavyotokea vile. Mwaka hivi na furuma fulani hivi. Sasa ule mfumo ule ile ina yani ule mvurugano mle ndani wa petroli pamoja na juice ya belt na ile msumari, sawa? Mle inatoka kama bomu. Sawa, na ni moto kule, moto kabisa, unawaka moto. Hiyo kabisa, yani na experience nayo kabisa, mimi nishaifanya na ipo. Sawa? Hiyo ni ya kwanza, lakini pia ya pili tulisema kwamba kuna kuzuia njia kuzuia adui ambaye anatufisi sisi kwa muda huu hapo. Sawa? Kuna wengine watakao dili na familia za polisi. Sawa, kwa itabidi mpaka sasa kwamba loko wewe katika jamii yako polisi wako wangapi? Kama ulivyofanya Songwe juzi jana. Sawa? Kama kabisa unajua kwamba polisi wako wangapi upande fulani, jua kwamba huyu polisi mida fulani, huyu polisi atakuwa ameenda barabarani kuwazuia ndugu zangu mimi. Huyu polisi anavyoenda kule, akimkuta mama yangu mimi yuko ngela yale pale ya maandamano, atampiga risasi. Okay, poa. Huyu polisi kaenda kazini, mimi niko mtaani, familia yake ni ile pale. Kwa hiyo itabidi sasa mimi kwa kwenda kuzika, yeye pia aende kazike. Sisi tunaelewana? Yaani akirudi akute familia, yani asione kwamba, yani asijue kwamba kwake ni wapi. Akute nyumba imeanguka chini na hakuna kitu salimika, kuanzia watoto, mke mpaka mali. Tunaelewana? Lakini pia tukamaanisha vitu moja, vitu pia ambavyo vinaitwa manati. Manati hiyo hapo ni nguvu tu ya kumtoa mtu ule ujasiri. Ikimpiga jichoni, ikimpiga wapi, inamtoa ule ujasiri, kubaki anaumilia maumivu. Manati pia itumike. Lakini pia kuna kikubwa zaidi ambacho tunasema kwamba filimbi. Filimbi ni kifaa ambacho ni kidogo lakini kina nguvu sana. Filimbi inatusaidia hapa. Filimbi inatusaidia pale ambapo yaani kama kutoa taarifa. Ukisikia sehemu inapigwa filimbi nyingi sana, unajua kwamba au kwa watu wamezidiwa. Kwa hiyo inafanya kwamba watu ambao tuko mazingira pale ambapo tunaweza kwamba hapa kuna hapa,
Okay, summarize basi, summarize basi, wengine wanataka pia kuongea. Inatosha. Aya, Mputi endelea.
au sio?
Mputi endelea.
Asante sana. Nataka kuwa very brief. Kuna kitu ambacho nilitaka nitaje.
Mayai, wale ambao mna mayai, haya magari, ukipiga mayai kwenye kioo cha magari, dereva unajua atafanyaje? Atawasha zile nani, zile wipers. Akiwasha ndio amemaliza, kwa sababu yale mayai yatatanda pale kwenye kioo, itabidi asimamishe gari. Kwa hiyo ndugu zangu, mayai ni very cheap, unaweza ukawa nayo mahali popote, beba hayo. Wale ambao hawataweza kununua vitu, hata haya yanaweza katusaidia, hata unga wa ngano, unga wa ugali, yani chochote, ili hawa ndugu zetu wasipate nafasi ya kupenya na wakatushika. Alafu pia ni kumbuka hili ndugu zetu, kumbuka hili kama wewe bado huja, yani bado una wasi, yani you don't know where you stand. Rostam anatajwa kila siku, hashikwi. Heche anazuiliwa kwenda Kenya, Rostam anaenda Kenya. Haya, pole pole anakamatwa, Rostam bado ana bounce tu huku, ana bounce huku. Sasa hivi vitu ndugu zangu tuangalie, kwa sababu vinaonekana mbele zetu hapa. Rostam anatajwa katika kufa kwa Magufuli, bado ana bounce. Sasa hawa polisi wetu, unaona, yani hii kitu it is open, Mungu amekuonyesha mbele yako, usihangaike, hawa jamaa watakumaliza. Yani hawa ni shetani kabisa, there is no way else. Na wewe ukichagua kutiki, ina maana una nani? Na niwaambie wale ambao mimi sitafanya chochote. Unajua unapokataa kuongelea lile ambalo unaona ni baya, na wewe pia unachangia yule anayefanya mabaya. These guys, they are murderers, that is it. Yani hakuna kingine chochote. Kwa hiyo guys, tuamke, chukua chochote Mungu alichokupa, ingia. We must stop this nonsense. We only have very, very little opportunity. Tukimisi hiki kitu tu tumekwisha. Nataka nimamalizie katika hili fungu, kwa sababu kuna wachungaji wanawadanganya. Sikilizeni Yeremia 6:14 kwa wale ambao mnasoma, inasema hivi: wameliponya jeraha la watu wangu kwa juujuu tu, wakisema nini? Amani, amani, wala hapana amani. Alafu hili la kuwatia moyo, Yoeli 3:10 anasema hata aliye dhaifu na aseme mimi pia nina shujaa. Mungu atatufanya tuwe shujaa. Guys, we are fighting for our lives, we are fighting for the future, we are fighting for our children. God will be with us. Asanteni sana, tuendelee na Mungu abariki sana.
Tunashukuru.
Asese.
David Samson, karibu. David Samson, karibu. David Samson.
Habari zamani za muda huu.
Salama, karibu.
Yeah, mimi naomba niongezee hapo. Kuna wakati tunaanza ni kuna mtu nilimwona anazungumza kuhusu swala la sijui wasanii watatumika na nini. Mimi nadhani hao watu sisi wasitutoe kwenye reli, wala tulipofika ni pazuri na wala hatuhitaji kuhangaika sana. Sisi tunataka tuwafanye mfano hao watu ambao wanatumika vibaya na huu uongozi, wasanii mbalimbali tunawafahamu, tunaishi nao. Kwa hiyo nadhani kuelekea tarehe 28 kuamkia 29 lazima vifanyike vitu ambavyo vitakuwa ni mfano hata wao ambao wanaamka kusema kwamba bwana, sisi tunakwenda kutiki, unakwenda kutiki kwa misingi ipi? Kwa hiyo plani yetu ianze kuanzia tarehe 28. 28 usiku tunaamka nao vituo vyote tunaamka navyo. Yaani wewe ameshazungumza sana hapo, chochote ambacho wewe ulichokuwa nacho, kama ulivyokuwa amesema, hii nchi iwake tu, tujue moja, kwa sababu kama hawataki kutusikiliza kwa maana hiyo hao wametangaza vita, na kama mkifuatilia kwenye midaharo mingi, kama nimemsikia jana namna ambavyo kamanda wa polisi anajibu, unaona kabisa kwamba hii ni vita, hatuendi kuwabembeleza, na wao pia wanajua kabisa kwamba wao wanakuja kishari. Sasa kama wameamua kuja kishari na ni haki yetu kikatiba, sisi tuwapatie hiyo shari, tuwaoneshe nguvu ya umma, na mkae mkielewa kwamba wao pia wana hofu, hao waliokuwa madarakani, hofu ambayo wako nayo kwamba hivi itakuwaje kesho yao, ili hali wanafahamu maovu ambayo yalikuwa yanafanyika wakitetea serikali hii. Ina maana nini kitatokea? Ina maana watawajibishwa kwa mujibu wa sheria, uongozi mpya ukiingia. Sasa hiki kitu maisha yao, kazi zao zipo hatarini. Kwa hiyo ina maana hii ni vita. Ni sawa sana wewe mtu anakuja kwako nyumbani kwako anatangaza vita na wewe, na wewe unaona kabisa hii ni vita, alafu unasema mimi najitokeza bwana kukupinga wewe kwa mdomo tu. Huna silaha, huna chochote cha kujihami, yani upo upo tu, utakuwa ni mpumbavu. Kwa hiyo mimi kusummarize tu kwa sababu muda ni umeenda na kila mtu aongee. Mtambue kwenye mentality ya kila mtu, hii ni vita. Yaani hiyo kwanza ulielewe, hii ni vita. Vita ambayo wanaileta wao wenyewe. Sisi hatukutangaza vita, lakini kwa mujibu ya maneno yao wamekuwa wakitoa vitisho kwa kauli zao na klipu zipo, wanasema kwamba watawapiga watu, watakufa, ingawa tunaandamana kikatiba na tulikuwa tumekuja kiustaarabu, lakini wao wameitangaza kama ni vita. Sasa haya yote yanayotokea ni result ya maneno yao. Kwa hiyo wawe tayari kuyapokea. Watakapokuja ndivyo tutakavyowapokea, na haitakuwa jambo dogo. Wao wasifikiri kwamba sisi tutakuja kama mwanzo tunawabembeleza. Haitakuwa hivyo tena, tumeshachoka. Tuliwapa muda, tumewasikiliza, tumekuwa wapole muda mrefu sana. Sasa hivi imetosha. Wewe mwanaume ambaye unakaa unasema Oktoba unatiki, hivi wewe unaweza ukamfikia Polepole kwa mshahara ambaye alikuwa analipwa? Au leo hii unaweza kumfikia Tundu Lissu mshahara ambayo alikuwa analipwa? Au Heche? Hivi hujiulize hawa watu wanapambana kwa nini? Kwa nini wanapambana? Ina maana mifumo ni mibovu. Tulipofikia nchi yetu imekuwa ni hovyo. Hawa viongozi walipofika sasa hivi inabidi turudishe nguvu yetu kwa umma. Kama alivyosema Mwalimu Nyerere, tuwe tuna uwezo wa kuwaweka madarakani na tuwe tuna uwezo wa kuwatoa madarakani. Sasa hivi wako madarakani, sio kitu kidogo kuwatoa.
Nyingine grupu nyingine wanafanya jambo lao kule na wenyewe wanasubiri huko huko. Kwa hiyo sasa unakuta mapolisi wako busy, ukiona amewazidi ndio mnaondoka group. Unaona? Kwa hiyo sasa ile mna keep polisi busy kwa sababu sasa mkiwadondosha hizo nani hizo nguzo hapo barabarani, halafu mkaenda, mapolisi wanakuja wanaziondoa, alafu tena wanakuja mama mnaenda. Kwa hiyo mtakuwa mnafanya kazi hiyo hiyo, mkiziangusha hapo grupu ya watu 50 upande wa pili, upande wa kushoto na kulia kuna grupu. Mapolisi 10 watakuja kwenu. Sasa nyinyi mko 50, mko 30 huko, upande mwingine wako 30 huko. Sasa mapolisi watakuwa kwa wanakuwa wako busy na nyinyi badala ya kuondoa zile nguzo. Na wale wengine sasa ndio wanapata hiyo, wanatumia nafasi na wenyewe pia wanafanya jambo lao huko. Kwa polisi wanakuwa wako busy kuondoa hizo nani na vile vile wako busy na watu. So at the same time wale ambao wanataka kuunguza kupiga moto wanapata huo muda. So polisi tuko nao sisi barabarani wengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nichangie tu hapo niwakumbushe hivyo.
Asante, asante.
Afrikana, Afrikana, endelea.
Haya, mimi nataka niwape tu shuhuda wa situation niliyokutana nayo leo. Leo nina ndugu yangu alikuwa anasafiri anaenda Korea. Sasa tangu jana alikuwa amenyimwa kibali, anafanya kazi kwenye taasisi za serikali. Amenyimwa kibali, wakawa wamesema kwa sababu eti asubiri mpaka uchaguzi upite. Kwa hiyo tumepambana pambana, baadaye akaja akafanikiwa, lakini alomsaidia ni sergeant hawa wa nanili hawa masergeant hawa, sijui sasa huku tunaita ndo wanajeshi hivyo hivyo. So tumeenda pale airport nini, nimemsindikiza, ndo video nilofanya. By the way, nimetukanwa sana, watu wameingia kwenye profile yangu wamekuta hiyo video nimetania jamani. Watu wamejua na mimi nimenunuliwa. Guys, nimetania, kwa nini hamtaniwi? Aise, safari hiyo Tanzania mna hasira. Aya, sasa akati ameondoka huyo sergeant, sasa ni mwanamke, akaniambia nitoe sasa tutoke wote airport, afu mimi ndo niendelee na mishe zangu. So wakati tunatoka njiani, mimi nikamtease swala la maandamano.
Akawa ananiambia tu of course well, yaani kaongelea kwa in general, of course kujipanga tumejipanga. Akasema lakini wadogo zangu msikae kizembe, na nyie jipangeni, na nyie kwa sababu mko wengi lazima mshinde. Akaniambia sauti ya wengi ndo sauti ya Mungu, sawa. Kwa hiyo alikuwa ananisisitiza sana katika hiyo kusema kwamba tujipange, tujipange, tusiogope, tusiumbishwe hata iweje, kwa sababu tuko kwenye sehemu sahihi. Kwa hiyo nawahimiza Watanzania wenzangu hapa 500 ambao mpaka sasa hivi saa 8 kasoro mme sacrifice usingizi wenu, wengine wanapenda kuangalia movies, wengine wangekuwa wamekumbatiana, sasa hivi tuko hapa jamani, twendeni tukafanye hili jambo for once and for all. Yaani twendeni tukaokoe nchi yetu. Sawa ndugu zangu, twendeni tukafanye tu hivyo, yaishe. Tujue tunaishi kwenye nchi ambayo ina katiba ambayo tumeiweka sisi wananchi, sisi ndio tunaiongoza hiyo nchi, sio nchi inatuongoza sisi. Tujue sisi
We Afrikana, Afrikana ni Afrikana yule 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 naye kufahamu au kuna Afrikana mwingine?
Nimekaa kama na mimi
Kufahamiana hapa, hatuja kufahamiana, toa nondo, toa
Afrikana ndio huyo huyo.
Wewe sikiliza bana, acha usenge.
nondo.
Mimi nimemuuliza huyu, mbona jibu wewe babu?
Babu ungeulizana chini babu, hatuja kuulizana hapa.
Afrikana ndio huyo.
Sikiliza, acha mambo ya kiboya. Mimi nimemuuliza huyu, acha ajibu yeye, sio wewe.
Basi basi basi, ni sawa, ni mimi. Nimeweka tu picha ya ndo mimi.
Ndo wewe, si ndio?
Mimi si
Ndo wewe ambaye tu. Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Sasa huyu anayedakia vipi? Huyu anayedakia huyu Tonsa, Tonsa tulie. Mimi nimemujibu, nimemuuliza yeye, acha ajibu yeye, sio wewe.
Basi
Ningekuuliza wewe ungejibu wewe. Umeelewa kaka?
Basi jamani, tusameheane, tuendelee. Ulikuwa unasema
Afrika, tuendelee.
Nijua una jambo unataka useme. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasisitiza iko hivi, tusipofanya tutakufa, tena tutakufa vibaya sana. Tukifanya kuna mawili, sawa, tunaweza tukapotea, lakini tutahakikisha vizazi vijavyo vinapata vile ambavyo tumevipambania. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote mnaonisikiliza sasa hivi, Watanzania wote mnaonisikiliza sasa hivi, twendeni tukaokoe ndugu.
Kana pasia maiki watu, dakika zinaenda hizi.
Jamani, kwani mnanifanyia hivyo?
Live inashuka pasi.
Hata sijaongea ujumbe jamani. Aya basi, mnaniharakisha. Kuna mtu kanitumia ujumbe ambaye yuko kwenye hizi live zetu, akawa ameniambia ndugu yake wa usalama amemuelezea kwamba kina Polepole wako mafichoni hapa Dar es Salaam, bado wako hai na wako wengi na wengine na bado wanateswa. Kwa hiyo tulitafute hilo jengo walipo tuwaokoe hiyo siku. Ameniambia pia kuhusiana na, nadhani ameniambia pia kuhusiana na Lissu, lakini sasa nashindwa kuelezea kwa sababu mnaniharakisha. Anyways, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema tujipange.
Afrikana, sikiliza samahani dada Afrikana, ongea mpaka umalize pointi zako dadangu.
Afrikana kabla Afrikana hajaachia mic na Afrikana kabla hujatoka kuna jambo nataka
Hizo ni taarifa,
Kama una
kulizungumza.
tena taarifa muhimu tunataka kuzijua.
taarifa nzuri za kueleza, ongea tu.
Afrikana ongea mpaka umalize.
Jamani.
Taarifa toa, sisi tunachotaka ni taarifa, toa taarifa.
Toa taarifa mpaka umalize dadangu, wala usio na haraka.
Afrikana.
Sasa ninavyotoa taarifa sijui nitaweka kikombe, maana nime screenshot, sasa inabidi niisome kwenye kama picha.
Weka tu kikombe, weka tu kikombe, haina.
Nikiweka kikombe huku mtanisikia?
Tia kombe afu ongea. Wewe weka kombe afu ongea.
Usimute sasa.
Mwambie atoe mute, mwambie atoe mute.
Mwambieni arudi tu, naona mic yake kabisa imejizima.
Hapo hapo ndo mnanisikia? Sasa.
Hapo unasikika sasa, ongea, usi mute mic. Wewe ongea tu hivyo hivyo, tia kombe lako afu ongea.
Afrikana rudi tu bana, naona hata usikiki tena. Ungerudi tu kwanza.
Amnisikii
Wewe Kalili, Afrikana usikiki. Wewe okay, tupe taarifa tu.
Unasikia Afrikana?
Wewe ongea tu sasa hivi, ongea tu kawaida.
Unasikia Afrikana?
Tupe taarifa hivyo hivyo.
Unasikia Afrikana? Anaenda kuisearch ndio maana inatokea hivi. Sikia Afrikana, nikwambie kitu.
hapa, mnanisikia?
Hapo tunakusikia.
Au
Wamesema
lakini ukiona kikomba usikiki. Cha msingi Afrikana, sikiliza.
sawa, ngoja ni
Cha msingi wewe ongea, tusikilize, kwa kama mwalimu wa chekechea. Ongea kile ulichosoma jana usiku basi.
haya haya, ngoja ni summarize kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijaisoma yote muda nani, ngoja ni summarize. Amesema kwamba au kina nani wako huku Dar es Salaam, atafuatilia kama anaweza kupata location, exactly location kabla ya tarehe 28 ashare na sisi, lakini amesema hiyo tarehe wana mpango kwamba tarehe 28 au 29 nadhani wa nani amwagiwe tindikali huko aliko Tundu Lissu, amwagiwe tindikali huko aliko. Kwa hiyo yeye akawa anasema kwa sisi, kwa watu ambao wako Dar es Salaam wapambanie kujua hiyo eneo ambako wako hao watu wote waliotekwa wako hiyo eneo na wanateswa huko, ili tuwasaidie tuwatoe hiyo siku ambayo tunafanya ukombozi. Vitu kama hivyo. Na message nyingine nadhani nitashare kwa groups.
Naomba nichangie kwenye hilo.
Sawa, karibu. Ngoja nimalizie. So far ndio hicho nilitaka niwaambie, lakini zaidi na zaidi huyu sergeant amenitia moyo baada ya kusema kwamba na sisi tujipange na ushindi upo kwetu. Hayo ndo naweza kuambia Watanzania wenzangu na watakia usiku mwema. Karibu Tanzania.
Yaani Mama Samia kumanina zake.
I cannot even mute.
DNA tupe nondo DNA.
Okay, asante, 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 asante. Jamani, sikilizeni, cha msingi mi Afrikana usitoke, kaa hapo hapo. Cha msingi mimi tarehe 29 ndo siku ya ukombozi. Yaani hapa sasa hivi hatuko kwa minajili ya kuongea iliyo tumejifunza miezi mitatu, kama darasa limeshaeleweka kwamba utoke na nini nini usitoke nacho, lakini cha msingi chukua point kwamba Daudi uwezo tunao, kwa hiyo tunaenda kushinda. Mimi niwaambie tu ukweli, ndugu zanguni, mimi ni mfanyakazi wa serikali, tena sekta nyeti nyeti. That naiweka wazi kwa sababu hii akaunti nimetengeneza tu, lakini najua kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akajua kwamba si nini nimesema nani, location zote ziko off. Nasema kwamba mimi nawaambia ni ukweli, ushindi uko mikononi mwa wananchi. Kwa wananchi ndio watakaoamua hiyo siku kwamba je, nchi iweje au iweje, kwamba nyie wananchi ndio mtakaoamua kwamba Mama Samia aendelee au asiendelee. Kutokuendelea kwa Mama Samia ni sisi wananchi kujitokeza barabarani kwa wingi, au ni sisi kwenda kupiga kura. Kuna vitu viwili, kuna option mbili tu basi. Mkienda kupiga kura ndio mtamfanya huyu mama aendelee madarakani, ila mkijitokeza kwa wingi ndo huyu mama ndo chance ya kumfanya huyu mama asiendelee, arudi kwao Zanzibar au tumtandike viboko. Kwa nyie wananchi ndio mtakao amua. The way mtakavyoamua kwenda kupiga kura ndo the way mtakavyoamua kuja kwenye maandamano. Lakini ishu ya msingi, njoni kwenye maandamano kwa wingi, muamshe ndugu yako kwamba twende kwenye maandamano, sio kupiga kura. The same like kwamba tumeshaambiwa kwamba tukikukuta una window umepiga kura tunachinja. Tena mimi nilishauri kwamba tusichinje tu, tumwage tu, yani tukikukuta umepiga kura tukumwagie mafuta ya petroli, tukuchome moto kubabake msenge, wewe msenge matako, kwa sababu tumeanza toka miezi mitatu iliyopita tunakwambia kwamba hatufanyi hiki kwa sababu ya moja, mbili, tatu. How come wewe uende ukapiga kura wakati tushakuelimisha, tushakwambia miezi mitatu imepita, tushakwambia kila kitu, unaenda kufanya nini kama sio kutafuta ya rohoni? Sisi ambao tunakupambania wewe, wanakwambiaje? Harakati za kutokomeza njaa Hazitatuliwi na mtu aliyeshiba, zinatatuliwa na mtu mwenye njaa. Kwamba eti leo hii mimi njaa yangu nimpeleke Rostam Aziz, how come? Never. Harakati za kutokomeza njaa nampelekea Mtanzania mwenye njaa kama mimi, ndo tujadili kwamba njaa tunaitokomezaje. Leo hii nampelekea Abduli harakati za kutokomeza njaa, atanielewa? Hatuwezi ongea lugha moja hata siku moja. Cha msingi tutoke tarehe 29, toka kwa wingi, afu asikutishe mtu babu. Yaani jua unatoka kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu yako, kwa sababu taifa limeshaibiwa sana. Mungu, yani sio Mungu, yani kwamba sio majeshi tu. Mungu yuko upande wetu na Mungu ndo mkuu wa majeshi, sio kuma yule anayesema kwamba eti mimi ndo amiri jeshi mkuu. Mungu ndo mkuu wa majeshi na Mungu anatupambania sisi. Kwa ina maana tusipotoka sisi na Mungu hatakuwa upande wetu. Hii ndo nawapa kodi, chukua kodi hiyo, kwamba tusipotoka sisi na Mungu hatakuwa upande wetu, tutanyanyaswa miaka 5 yote, utalamba joto la jua. Kama mimi tu, can you imagine kwamba kama mimi tu mfanyakazi wa serikali, tena sekta nyeti, nitapitia joto la jua. Sasa na wewe ulioko mtaani utafanyaje? Utakula mavi mjinga eh. Kwa hiyo tutoke kwa wingi, toka kwa wingi, toka kwa wingi. Mwambie ndugu yako kwamba tunatoka kwa wingi, atukute barabarani, tuikomboe nchi kwa watesi wetu, tuikomboe nchi kwa huyu shetani mweusi huyu. He? Ni aibu ndugu zangu, taifa tumelitia kwenye aibu. Although kutawaliwa na mwanamke, hata vitabu vya dini vinakataa. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Tutoke huko, tuache huu ujinga huu. Tarehe 29 haya yote yao mwisho. Sikwambii utoke na nini, sikwambii ubebe nini. We ni mtu mzima, we ni mtu ambaye unaenda kukomboa taifa lako. Toka na kile ulicho nacho, kama ni petroli, kama ni kiberiti, kama ni kombeo, kama ni chainsaw. Like, zingatia chainsaw, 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 chainsaw. Zingatia chainsaw kwa sababu chainsaw inakata mpaka nguzo yani nguzo zote zinakata chainsaw. Kwa hiyo zingatia chainsaw, toka na chainsaw. Kama huna uwezo wa kununua chainsaw, yupo Afrikana, tafuteni Afrikana, tutamwezesha awape hela za kununua chainsaw. Tafuta dada One Love, mtafute dada One Love, tutamwezesha, tutapata chainsaw. Kuna watu ambao wamesha mpaka sasa hivi, kuna watu ambao wameshaweka magreda yapo, madereva pia wapo, tushapata madereva, tushapata magreda yapo ya bomoa bomoa, chainsaw ziwepo chainsaw. Yani tunaenda kutenganisha mwili na kiwiliwili cha mtu mzalimu, cha mtu fisadi. Yani hii jamani, hii sio maandamano ya amani, hii ni vita, tunaenda kwenye vita. Watanzania stuka, amka, tunapigwa. Although imagine tu kwamba Tanzania yako wewe ilikuwa ni nchi ya 18 kwa mwisho, yani zile 18 za mwisho kwa maskini, Tanzania yako ulionayo wewe sasa hivi, lakini ndo hiyo hiyo Tanzania ya 6 kwa maskini. For these times Tanzania ni nchi ya 8 kwa umaskini, lakini hapo hapo Tanzania ni nchi ya 6 kwa uchimbaji wa dhahabu. Oya, hivi nyie makuma bado mnaendelea kusema kwamba mnatiki? Mnatiki kwenye matako ya mama zenu, senge nyie. Cha msingi tarehe 29, yani bado siku ya kesho na kesho kutwa, alafu utashangaa Mtanzania wa ajabu amejaa wino mkononi kwamba katiki. Kiukweli mimi nisiwafiche, sehemu nitakayokuwa mimi, Watanzania wenzangu nitawawakilisha vizuri effectively, sitawaangusha, nitawawakilisha vizuri kabisa. Hii ni kutoka moyoni kwamba nitawawakilisha vizuri kabisa. Kama mimi tu mfanyakazi wa serikali, Joto la jua linaniwakia, na wewe ulioko huko uraiani unaishije? Kama tusipomtoa huyu ibilisi, bado tutaendelea kuishi kwenye nchi ya dhambi. Kwa ina maana hata vizazi vyetu itakuwa ni aibu. Kuna kitu alizee linaulizwa, we babu, ulikuwa wapi kipindi nchi na banango na kubagazwa? Linaanza kutoa macho tu kama mjusi mbara kwenye mlango wa senge nyie. Oe, mstukeni. Umeelewa? Mtanzania stuka, elimika, halafu jua nchi yako ikoje. Mimi sina mambo mengi, lakini nakuombeni tarehe 29 toka kwa wingi, tujae barabarani, tuwe kama Madagascar, tuwe kama Nepal, tuwe kama nchi ambazo zimefanya mapinduzi. Hii ndo nusu la ya Tanzania yetu. Hapo ndo tutakapoikomboa Tanzania. Lakini tukimwachia One Love, tukimwachia Boke, tukimwachia nani huyu Jiswi na dada Jiswi na nani, bado yani sisi tunaonekana mashoga wa mwisho ambao Tanzania sasa hivi viongozi wa Tanzania, rais sui nani, wanatumia nguvu nyingi kuzalisha vijana waoga, wanatumia nguvu nyingi kuzalisha vijana mashoga ambao hawawezi kuhoji wala kuuliza. Wao kwao ni ndio mzee, ndio ndio na kupiga magoti. Ndio maana sasa
DNA.
ukiwa mbunge mwenye akili huruhusiwi kukaa kwenye
Tulikuwa tunataka katiba mpya, tumenyimwa. La tatu tunataka basi kama ni uchaguzi, wekeni tu tume huru basi tuingie kwenye uchaguzi. Tumenyimwa. Sasa kuna ubaya wa kuandamana hapa? Kuna ubaya wa sisi kuandamana mpaka mtu anasema eti tunaenda kufanya fujo pale kwenye live ile, eti hawa wanaenda kufanya fujo. Wanasahau wafanya fujo ni kina nani? Leo tumefikia yule ambaye tulikuwa tunataka alete upinzani kwa mama, mmemkamata, mmemfunga jela. Alafu mnatuambia sisi eti kwamba tunafanya fujo. Kwa nini tunyenyekee kiasi hiki? Tunakwenda kuadabishana. Watu wanadai, oh, msimsikilize Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi ni muongo. Jamani, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Mkiona serikali imefikia stage ya kuleta magari ya chuma, imeanunua magari ya chuma, serikali imeamua kutembeza wanajeshi mabarabarani, serikali imeamua kuleta majeshi ya Uganda, mjue kwamba sisi tuna nguvu sana kwenye mtandao saizi, ambao ndio sisi kama wananchi. Ina maana tuna nguvu kweli kweli sasa hivi, tumewakaba kweli kweli, yani tunakwenda kuikomboa nchi. Nimesikia kuna jamaa mmoja, si hizi habari za kweli, anasema wanasema watu wa Dar es Salaam vijiwe vijiwe tu vimetembeleana, wanasema wenda wakajitokeza watu wakafika milioni. Lakini nilijishika mpaka kichwa nilivyosikia watu milioni. Nikasema sasa kama milioni si tunabeba nchi saa tatu tu. Milioni wakitoka tunabeba nchi saa tatu. Kwa sababu Dar es Salaam kweli watu wako wengi, wako zaidi ya milioni 7. Kutoka watu milioni inawezekana, lakini mimi nilikuwa malengo yetu kabisa kama live tulikuwa tumesema kwamba Dar es Salaam wakitoka watu 300,000 tu kwetu wanatutosha. Viwanja 5 vya Mkapa. Unajua watu wa viwanja 5 vya Mkapa sio mchezo nyie. Sio mchezo. Angalieni tu lile kiwanja moja likijaa watu 60,000 wanapokuwa wengi. Sasa viwanja 5 sio mchezo. Kwa hiyo wakitoka hata 500,000 tu Dar es Salaam, ushindi nje nje. Sasa hawa watu ambao wametumwa sasa hizi kuja kuyarudisha nyuma maandamano, ni kwamba sasa hivi kampeni inayofanyika kubwa ni kupunguza idadi ya watu kutoka. Sio kwamba maandamano hayapo. Hiyo wameshakiri. Serikali imeshakiri kabisa kwamba yapo. Ndio maana umeona imefanya ulinzi, hiyo imeshakiri. Ila sasa hizi wanachofanya kupunguza idadi ya watu. Ndio maana unaona kama hivyo hao akina Lulu wameshikiwa mabastora huko, wanatetemeka tetemeka, na unamuona kabisa anafanya press ya kutetemeka. Watu wengi tu saizi. Kwa hiyo kuanzia kesho nasikia tunaweza tukajionea hata majina makubwa yakiongea utumbo.
Kuanzia kesho tunaweza tukaona majina makubwa kabisa ambayo tulikuwa tunawategemea wako front page ya kwetu wakaongeaongea utumbo. Kama hao mnaoona haya mamtu ya Chadema, makina Wenje, makina Msigwa yanavyoenda kuongea utumbo kwenye majukwaa ya CCM. Zile ni njaa. Lakini sasa sisi vijana ambao tumejipanga kwenye mitandao hivi na wengine ambao wako kabisa huko ambao wamo kwenye mitandao, tuko vizuri. Tuko vizuri na tumejiandaa vizuri. Ndio maana intelijensia ya serikali imekuwa kubwa. Kwa sababu gani? Wamefanya tathmini. Wamefanya tathmini, wamejiona wale ambao wanasema tunatiki wamezidiwa nguvu, ni wachache. Kwa sababu ndio maana wamekuwa na nini? Kwa sababu unajua saizi una uwezo ukafanya tathmini hata wewe tu hapa. Tathmini unaifanyaje? Nenda mtandao wa X, angalia tu hoja za watu, uangalie comment. Nenda Facebook, angalia hoja tu za watu zinazowekwa za kuhusu siasa, zinazowekwa na mtu wa CCM. Nenda uziangalie, soma comment. Nenda mitandao yote. Ile tathmini maana yake nini? Tathmini ile maana yake kwamba wananchi wana nguvu mpaka dakika hii kwenye mitandao. Ndio maana leo watu wa CCM wameambiwa wafungue live kama hizi za kwetu. Mmeona live iliyofunguliwa na mtu wa CCM, mmeiona tulivyoiburuza pale. Kafungua live, lakini wale watu tunatiki hawaonekani. Kwa sababu kama tungekuwa tuko nusu kwa nusu pale tungekuwa tuna kwenye ile live tungekuwa tuna challenge, lakini tumejikuta tuliopandishwa 9 wote wananchi. Kwenye comment wote sisi. Naona watu wanampiga pini kwenye comment yule kiongozi wa CCM, na huku kwenye kuongea bado anapigwa pini. Ilibidi aanze kuchanganyikiwa, akabaki anakodoa macho hivi. Huku make alipigwa pini mpaka anatukana, unajikirimu sijui nini matusi, na sisi huku juu tunampiga pini. Lakini tulimpongeza tulivyoondoka, tulimpongeza, ana ushujaa kuvumilia yale mashambulizi, na yenyewe nayo ni moyo, naye anastahili pongezi hiyo, naye ni baraka yake. Kwa hiyo sisi ni wengi.
Samani hapo hapo niongezee kitu Sama. Unasema yule jamaa ambaye tuseme anakuwa anajichukua video pale, sio kuna mapicha picha kwenye ukuta.
Huyo.
Oya, wale sikiliza nikwambie kwanza. Kiufupi, wale jamaa ndio waliowasema Polepole. Wale ndio wanakaa wanashinda ndani. Wako yule Beni na kuna mmoja pale anaitwa Ulimwengu pale. Wale wote wale unaona pale, wale wote ndio walisemwa na Polepole kwamba kuna watu wako ndani wanalipwa na Abduli. Wale pale ndio unawaona. Wengine sasa nikwambieni mkiwa mlijui sasa tupo nao humu humu. Unaona kwa mfano kama hapa mtu akuta, mfano natoa, unakuta kama hapa mfano mtu Mohamed hapo kaja amekaa kama hivyo. Kuna simu kama mfano hizi za kwangu, mimi naweza nikarekodi hata hivi hivi tu tunaongea, mimi narekodi bila hata kusema sio itoke hivi nimeingia hivi sio nimeingia. Kuna watu wanakuja anakaa kama hapa anarekodi, haongei chochote. Sasa tu kama hao unakuja, kwa sababu kama mimi nakujua wewe Sama, namjua 6, unaona, namjua Zipi. Ninachokifanya sometimes kama hapo 6 alitakiwa kufanya hivi, Mohamed labda hajulikani. Wewe Mohamed una kitu gani cha kuchangia? Aeleweki, anamtoa. Tunaobaki sisi tunaojuana kila siku, ambao sisi ndio harakati ambao tunajijuana wenyewe, unawaacha uwaulizi. Lakini kuna hao ambao hawajulikani, hawa wamekuja tu kama hivi wamekaa hivi, ni rahisi kurekodi. Si umeona? Wale jamaa ndio wale ambao walisemwa na Polepole, ndio wale wanakaa wanaga kazi ya kufanya, ni wale pale. Kwa shtukeni.
Yule kweli nasi tumemfuata kwenye live yake. Sasa alitegemea labda atapata challenge, labda watu ambao tunatiki wangekuja. Hakuna aliyekuja pale tunatiki. Wote tumempiga pini pale.
Wale unajua wamefanya vile kivipi? Yaani nikueleze, wale wameamua kufanya vile. Wale hawana lengo la kwamba nyinyi muende pale mkawa na challenge. Wale wako pale kwa ajili
Tanganyika. Kaka Sama anatembeaga mara nyingi sana. Mwache amalizie afu tutaendelea. Sasa maendelea kwanza kidogo.
Mimi ndo nilichokuwa nasema sasa hivi sisi tumeshawazidia nguvu. Pale hata kama yeye hata kama atafungua live kwa kusudi labda akatujue sisi kina nani, katujua. Sababu tumeenda wengi, tumempiga pini mpaka anatetemeka. Hiyo ni dalili tosha tu ya kwamba sisi tuna ushindi, ni kwamba sisi tuko wengi. Ndio maana sisi tumeshafanya tathmini hizi. Kwa hiyo sisi tufanyeni kitu kimoja. Sisi tutokeni wengi, tufanyeni taharuki. Taharuki ndio itatuletea ushindi.
Taharuki ndio itatuletea ushindi kama anavyosema C6. Oili mwagwe mabarabarani, ambaye anajijua na maoili machafu, mengine maoili yanakaa kwenye mtaro, kwa sababu lami na yenyewe ni aina fulani ya mafuta, kwa sababu lami ni grade ya mwisho ya oili. Kama mmesoma, nadhani tumefundishwa sisi sayansi nini, sijui tulifundishwa shuleni nadhani, baada ya mafuta ya ndege kuna mafuta.
Alafu kinachotakiwa sasa kupatikana, msio mnamwaga sehemu zote, kwa sababu una maana kwamba kuna sehemu zingine itabidi tukumbuke kwamba unanunua petroli unachanganya na dizeli ili iwake sana, unamwaga sometimes kwenye mifuko ile mnakovokuwa mnaweka. Mfano zile gari za polisi zinavyopita zinakimbia, kama wauni mmekopo mmeweka mafuta kwenye vimfuko, ina maana mnarusha kwenye yale magari. Mkiwa mnarusha kwenye yale magari, kumbukeni kuna jambo moja hapo lengine jana nilisema, jamani, muwe na mishale hata miwili mitatu kwenye kila makundi mnavyotembea, kwa sababu hiyo inaenda tunatembea kwa makundi, unaona. Sasa usitembee peke yako katika maandamano, kwa sababu kuna anything can happen to you, chochote kinaweza kikatokea. Ni taifa, naomba uzime kwanza mic yako, umeona. Sasa wakati haya magari yanavyokuwa yanakimbia, nyie mnarusha yale mafuta mlikuwa mmeweka kwenye mifuko, afu kumbukeni mafuta unachanganya na diesel, yani petroli. Mfano unanunua kama una lita 5, unanunua 4, alafu diesel unachukua lita 1, unaimix yote ile, umeona. Ukishaichanganya ukiitikisa, ina maana hapo baada ya hapo unakuwa unatia kwenye vimfuko. Wa polisi, ina maana wanavyopita ile na magari yao ile mbio mbio, oya omboi, kama mpo 10, mpo 15, mnarusha. Hakikisheni sasa mnakopo labda mna kamshale hata mmoja au wawili wana mishale, alafu ile mishale mbele pale mnavyotaka kupiga, hakikisha umeweka kama linguo ambayo ile nguo inakuwa na nini, ina labda mmeweka mafuta ya taa, alafu tena mkitia kiberiti, afu ndo mnakuwa mnarusha. Kwa hiyo ile pale mifuko kama iliingia kwenye ile gari na ile gari ilipata petroli na ile petroli, ina maana ile gari lote linafanyaje, linaungua. Mkiukamata wale wauni, au sio, wakishashuka kule wameshachanganyikiwa, au sio, kipigo kikubwa sana. Polisi mnapiga, yani mnapiga kipigo ambacho hakuna mtu yote anabaki kwa mzima. Alafu baada ya hapo mnachotakiwa kukifanya, wauni mnateka zile bunduki. Yani mkifanikiwa kuteka gari ya polisi, amwachi bunduki. Bunduki ndio mali ambayo yenu mtakopo nayo, unaona, kwa kipindi hicho, kwa sababu uko mbele mnapoenda, ina maana kumbukeni, Abduli ameleta container. Kama Abduli kaleta container, ile container alileta lenye silaha kali za kivita. Hawakuma waliotoka Uganda wameingia Bongo, kazi yao ni kuja kuzitumia hizo silaha. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeshindwa kukosa silaha, silaha tutabidi tuzipate kwa hawa. Sasa mbinu ya kupata silaha ndo kama hiyo. Kwanza mna target gari lolote la polisi, hakikisheni mnalitia moto. Waumbwa hao akishashuka, hakikisheni ni kwamba na nyinyi mnapambana nusu kufa. Yaani mtu unapambana nusu kufa. So unapambana eti unajua kabisa hapa napambana eti huku unacheka. Hakikisheni mnakuwa na umoja, mnapambana nusu kufa, mnahakikisha mnakamata silaha. Na mkikamata silaha mwendo mbele, utajifunzia mbele kwa mbele. Unaona? Chengine sasa kwamba hawa watu ambao mnyie mpo huko, kwa sababu hapa jamaa kaongea kwenye swala la hii airport. Hii swala la airport ni jambo ambalo muhimu sana, kwa sababu tusiwape machansi. Barabara zote zinazoelekea kwenda airport zote mistimu ishushwe. Barabara zote zinazoelekea airport mistimu ivalishwe mipira, alafu tena ikatwe. Umeona? Ishushwe chini, yani ipigwe moto afu ishuke chini. Umeelewa? Baada ya hapo, kabla ya hapo, lakini grid ya umeme kwamba ikishakuwa imeshazimwa, kwa ina maana zile nguzo nyaya zinakopoa hazina umeme. Kwa cha msingi ndugu zangu, barabara zote zinazoelekea airport zote zifungwe, hakuna mtu kutoka. Umeona, hakuna mtu kutoka. Kama huyu mama atakimbilia Zanzibar, wakimbie usiku na maboti, lakini wasipite kwenda airport kuchukua ndege.
Mtanganyika, samahani kidogo. Huyu King Yobo azimi mic, muda mrefu mic yake iko wazi, sijui shida ni nini. King Yobo ongea. Yeah. King Yobo ongea.
Kama vipi, naomba nichangie hapo kidogo kwa mshikaji alipotoa hapo kidogo hapo tafadhalini.
Oya, King Yobo vipi? Au anatuchukulia vipi? Au ana rekodi? Kama ana rekodi arekodi, mwambie arekodi vizuri. Alafu mwambie andike, angalia hapo na Tanganyika na yani wakiona vipi wanifuate na inbox. Kuma nini? Mbona ongei afu anaambiwa zime mic azimi?
C6 sijui kwa wapi. Hebu C6.
Nani anazingua?
Kuna King Yobo hapa hataki kuzima maiki.
Oa, hebu mtie block kwanza ashuke hapo.
King Yobo zima maiki. Kwa mara ya kwanza. Zima maiki ndugu kwa mara ya pili. Zima maiki kwa mara ya tatu. Kuma mama wako. Mbona sisi ni wake zako, eh? Ngoja nikupakue sasa.
Nimpendelea sana kuma na mama yako Kinyobo.
Bado yupo? Toko huyo. Haya, pisi zima maiki rafiki yangu. Wewe ni mtu wetu, zima maiki mama. Naye alikuwa anatembea nalo. Nani alikuwa anaongea hapo?
Oa zipi zipi, endelea mwanangu, zipi endelea, ulikuwa unatoa madini, endelea mwanangu, mimi nilikuingilia.
Endelea kaka, endelea kaka.
Kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja. Mabwege hawa fanyika sasa hivi ni kwamba hawatetei kuwa kwenye power tu au kutuibia.
Dakika moja, dakika moja zipi? Oya, live inaripotiwa, tutap screen sana rafiki yangu. Tuma makopa kopa, wote tuko 476. Tap tap screen, tuma makopa kopa.
Oa wekeni makopa kopa hapa chini wauni.
Dakika moja afu jamaa endelee. Ukipanda zima mic, hatutaji tukwambie uzime mic chali yangu. Zima mic chapo, tuendelee na mjadala. Ukileta ubishi na kublock. Usilete tabia za nyumbani kwenu kwenye live eh. Ukiambiwa kitu jaribu kusikia. Mimi sio siwezi kubembeleza ati zima mic kama unaongea na mama wako. Ukipanda hapa zima mic, unafuata amri mjomba.
Wapi paje?
Eti sekundu hapa kwenye kofia mjeshi hapo. Kwenye kofia mjeshi.
Narudia tena zima mic babu.
Shachelewa.
Ukipanda hapa zima mic. Utafuta bwana nini? Unaona hizi live za machoko nini? Zima mic napanda tena hapa bibi Shirima, zima mic.
Mimi nimeshaingia hapa.
Oh, six, oh, six, oh, six, six, oh, six.
Yeah.
Sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu, kuwa kama bonke, kauli moja, unamwambia zime mic hataki, tia na li block, tia block, kwa sababu hapa zipi unajua alikuwa anaongea madini sana, unajua.
Niambie.
Zima mic mwanangu.
Nakwambia tena zima mic, kama huwezi kuzima mic tukuzimie mic.
Wanzimie mic mwanangu, naona mic hatuoni pa kuzimia.
Haya, hapo pa kucomment, ukisogea pembeni yako kuna kidude fulani hivi kama cha kijani, zima unakibonyeza. Wengine unajua ni wanakuwa waelewi jinsi ya kuzima mic, ndo maana. Tuondoke nalo zipi? La tap tap screen jamani, tumeni makopa kopa live endelee kubaki hapa. Tuko watu 475, kwa nini tumeshuka hivi?
Kwa hiyo mchongo ndo huo wa watu sasa hivi.
Maji kubwa zima mic na wewe bwana. Maana sasa tunazungumzia kitu chochote na mtu kwenye mchezo. Ah. Zima mic hapo sasa tunatembea nalo baba.
Umesikia mwanangu? Hawa watu hawa sasa washaiba sana hela na hivi. Kwa hiyo sasa hivi wanapigania uhai wao, sio swala la madaraka tena au kuiba hela. Yaani sasa hivi wamefika stage kwamba wanapigania maisha yao. Sasa kwa sababu wanapigania maisha yao, wanafanya kila kitu. Hadi sasa hivi washatumia vitisho vyao vyote dhidi yetu, na watu wamekaza. Yaani wamewatoa mapolisi wote, wanajeshi wote, wameweka mikwala yao yote, wametumia hela zote, propaganda zote, ndio maana wanamteka kila mtu. Maanake ni kwamba wamefika mwisho, hawana kingine kipya tena. Kwa hiyo sasa hivi hofu imekuwa kubwa kwao, na hofu yenyewe sio tu ya vitu vidogo. Sasa hivi ni hofu ya uhai wako, na mwanadamu akigombea uhai, unajua anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo wakiona moto tukishauwasha, tukiona mambo yamekuwa sawa, tunazuia airport. Tukishazuia airport, tunasema nao humu ndani, kuanzia wasanii, kuanzia watu wengine wote. Kitu kikubwa ambacho mimi nawasisitiza, najua nishawasikiliza sana mnachoongea, inatakiwa tarehe 28 usiku transformer nyingi sana ziwake. Zikiwaka hawa mabwege wanaenda kupiga kura, watu wengi wataingia ubaridi, hawaendi vituoni. Yaani mtu akiamka asubuhi sio kupiga kura anakuta kuna tifu. Wewe umeona ule moshi uliotoka leo uwanja wa Taifa? Sasa hebu niambie utokee zile sehemu kadhaa. Kuna transformer kibao zimekaa karibu na watu. Zikiwaka moto tu hamna mtu anayetoka, wanaangalia dirishani. Alafu ubaya zaidi kutakuwa kuna gozigozi la polisi. Yaani transformer zikiwaka, alafu polisi unaweka wako busy. Wakienda kwenye transformer huku kwenye vituo vya kura hamna polisi wengi, namba ndio kila kitu. Namba ndio kila kitu. Hawa polisi ni wachache sana. Namba ni kubwa, na kuna watu wengi katika CCM wamekatwa majina yao. Wamekatwa, wameonewa. Kuna watu wametumbuliwa, wakina January Makamba, wakina Ummy Mwalimu, wakina nani, wana watu wao pia, hata wakina Polepole Kipindi kile cha Magufuli wabunge wengi walipitishwa na huyu Polepole. Kwa hiyo kuna watu wengine wanamsupport Polepole, hawezi tu kusema, wanaumia, lakini kwa sababu ya nafasi zao wanaogopa kutoka. Moto ukiwaka tu, wakishaona sasa hivi kuna power iko nusu kwa nusu. Sasa hivi watu wanajua serikali ndio yenye nguvu, lakini wakiona wananchi nao pia wamekaza, wameingia barabarani, wanaidindishia serikali, watu wanaongeza nguvu upande wa huku.
Kwamba tarehe 29 sio siku ya maandamano tu. Tarehe 29 ndio mwanzo wa maandamano mpaka tutakapopata uhuru kwa umma. Yaani hatutoishia hiyo tarehe 29 pekee. Inawezekana tarehe 29 hiyo tusiipate moja kwa moja, umeona, ikalazimika tuendelee na maandamano. Maandamano yataisha pale ambapo tutapata uhuru wa kuongea, pale ambapo ndugu zetu wataachwa kutekwa kama wanyama na kupigwa kama wanyama, na pale ambapo mafisadi wataacha kujichotea mali za umma. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, mimi ninawapenda, lakini tusirudi nyuma kwenye hili swala, tupambane, kila mtu aingie front line hiyo siku kuanzia tarehe 28 jioni usiku. Yaani wanasema tunaanza usiku na tunaanza usiku kweli. Tulete taharuki mpaka pale ambapo tunafika asubuhi tayari tumeshawachanganya. Lakini naomba niwape tactic moja. Mani ya mwaka jana nilibahatika kuwepo. Of course sikuwepo kwa kipindi chote, lakini siku ya kwanza kwa sababu mimi ninafanya kazi pale Nairobi, CBD. Nani Wakenya watakuwa wanafahamu hiyo sehemu. Siku ya kwanza ambayo nilikuwa nimeingia ofisini, nakumbuka baada ya pale ndo ilibidi nisiingie kwa sababu ni nchi ambayo hainihusu kwa maana moja au nyingine, kwa hiyo sikuweza kuwepo kwenye maandamano siku zingine. Lakini ile siku ya kwanza nilijifunza kitu kimoja, tactic mojawapo ambao majenzi wa Kenya wanatumia, wanapitia kwa nyuma. Yaani yale magari yale yale magari yale ya kivita, niwaambie ukweli, yana nguvu, lakini moja ya kitu ambacho imenyimwa ni kurudi reverse kwa haraka. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, yale magari namna rahisi ambayo namna tutakavyojipanga tutaingia barabarani na hao watakuwa na najua kabisa watakuwa wanafuata pale ambapo watu wapo au wananchi wapo, lakini kama itatokea nafasi ukapata nafasi wewe na kundi lako, unaweza ukawashawishi walivamie kwa nyuma. Unavyolivamia kwa nyuma, dereva lazima atapata kuendesha ukienda mbele ni tofauti na ukiendesha nyuma. Kwenda nyuma lazima mwangalifu, na kama utakuja kwa spidi basi inamaanisha kwamba kuna hatihati ya wewe kwenda kugonga au vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa maana wananchi wakaelekea kwenye magorofa ama ni nini, ambapo gari itafuata kule, na ndio vizuri namna rahisi ambayo unaweza ukamvamia. Umeona zile chupa zile za nani za mafuta, zile chupa za pombe za kujaza mafuta na nini, na pale juu pale kuna kitambaa ambacho kinapita kule ndani ambacho unakiwasha moto na unarusha kwenye yale magari, ni kwa nyuma. Namna rahisi ambapo tunaweza tukafanya kwa nyuma, tukaweza kuyapindua yale magari yao ni kwa nyuma. Kwa hiyo jamani, tusiruhusu hao wa Uganda ambao wamekuja ni wa kuwamaliza. Kama tuliweza kuwamaliza kipindi cha Nyerere, basi na sasa hivi wamekuja hao wapo katikati ya Dar es Salaam. Dar es Salaam kati ya Tanzania wote hawa hatuwezi tukashindwa na Waganda 500. Sio bure, ndio maana wanatawaliwa na rais mmoja huyo Museveni, miaka nenda rudi. Sasa wao kwa sababu wametawaliwa miaka yote hao wanataka na sisi iwe hivyo hivyo. Na akishinda, mimi nawaambia Samia na yeye mwenyewe atachukua hiyo point. Kumbe inawezekana. Anaweza hata kawa ndio mwanzo urafiki huo Museveni na yeye kuanza kututawala hapa kwa miaka na miaka. Sasa hicho kitu hatukitaki. Wachache ambao wanaifaidi hii nchi wakati kama vile ni yao, tena si kwa ubaya, lakini hii ni Tanganyika. Yaani tunaoumia sasa hivi sana ni Tanganyika. Wazanzibar wameamua kujichotea na kuja hapa na peana mafursa wao kwa wao, Wakati huku mambo ni mabaya kwa Watanganyika. Ukija kuangalia kwa mahuduma ya hospitali, mimi nina rafiki yangu, Nani yake, mke wake alifariki kwa sababu ya kukosa huduma mbovu. Alipata huduma mbovu sana katika eneo la kuzaliwa pale Mloganzila. Yaani ni vitu vingine nikiwaelezea ni story ndefu, lakini kiufupi ilikuwa ni uzembe na tulijibiwa ovyo. Na mimi nakumbuka hiyo siku tulikuwa tumekaa mpaka ikawa ni ugomvi pale hospitali. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu sasa hivi watu wamekuwa na mabavu. Mtu kimgusa kidogo kwa sababu anajuana na mtu fulani anakuambia unanijua mimi ni nani. Sasa ni nchi tutakuwa tunaendesha nchi kwa namna gani? Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, mimi ninawahasa tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma, tuchukue mfano kwa wenzetu. Mimi nawaambia kwa sababu nimekaa na Wakenya kwa muda mrefu. Wakenya ni wanatukubali sana. Kwa hiyo na sisi tusione aibu kwenda kuchukua tactics kwao. Kama una rafiki yako atakuelezea. Mengineo wameshaongea hapa mengi. Lakini tutaonekana wapumbavu. Yaani sisi tunakubali lakini tunaonekana wapumbavu. Wanasema tunaimba nyimbo za wa Tanzania badala wapambanie nchi yao, wako busy wanaimba nyimbo za mapenzi. Sasa ni dharau za namna gani? Ni kwa sababu hatukujitambua. Basi imefika nafasi, imefika muda na sisi inabidi tujitambue. Vijana sisi ndo kesho ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukae, tuamke, tuweke strategies nzuri kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu. This is a revolutionary war. This is a revolutionary war. Ni maandamano ya mapinduzi. It's a revolutionary protest. Ni maandamano ya mapinduzi, ni vita ya kimapinduzi. Tunaenda kupindua serikali, tunaenda kupindua nchi, ili kusudi yale mambo ambayo yalikuwa hayafai yanatendeka hapo nyuma, basi asije kakaa akajirudia. Lakini mwisho ya kitu cha mwisho,
Niliwaambia mpaka miaka 60. Mtu ameshakomaa.
kitu cha mwisho ambacho ningependa, kitu cha mwisho ambacho ningependa kukazia, jamani, ndugu zangu, hakuna ambaye ni mkamilifu. Najua Magufuli kila mtu unajua, pamoja kwamba alikuwa na changamoto zake kama binadamu, alikuwa na mapungufu yake, lakini yule baba alikuwa ni kipenzi cha wananchi. Kwa hiyo tarehe 29 siku yake ya kuzaliwa, tusimwangushe huko alipo, tusimwangushe. Hiyo siku ikawe siku ya kihistoria, tusimwangushe yule mzee, ikawe siku ya kihistoria kwamba ni siku ambayo legend wetu alizaliwa na ndio siku ambayo tulipindua nchi, na ikawe hivyo. Kwa ndugu zanguni, mimi ningependa tusirudishwe nyuma. Maneno ni mengi mtandaoni, hawa ambao wanasema tena, ngoja naomba niwatoe kitu kimoja, labda niwaeleweshe vizuri. Watu mtandaoni wanasema mambo ya Mange Kimambi, sijui kama yeye ni mbabe arudi nchini na vitu kama hivyo. Mimi waga nakaa na wajibu hao, na wasema wewe Mange huko alipo ana maisha mazuri, ana maisha yake, na inawezekana yaani Tanzania isimdhuru whether positively or negatively kwa namna yoyote ile katika maisha yake, lakini yuko busy kukaa na kuongea kuhusu ukombozi wa nchi yetu. Hapunguki chochote. Hao wote kina Polepole, hao wote kina Heche, kina Tundu Lissu, hawana cha kupungukiwa, lakini wako front line kutetea taifa letu, hata kama yuko nje. Yani huwezi huyu Mange hawezi akaja Tanzania, hata ingekuwa ni wewe uje, unajua kabisa kwamba wewe ni tishio kwa serikali ya nchi fulani, huwezi ukaenda kwenye hiyo nchi kwa sababu atakuattack moja kwa moja. Laiti kama Tanzania kungekuwa kuna freedom of speech, freedom of expression, kwamba Mtanzania anaweza akaja na aka raise up hoja zake na akasikilizwa. Mimi ninaamini hata huyo Mange, hata wote ambao wako nchi za nje ambao wanatetea haki za Mtanzania wangekuja na kuprotest, lakini lazima waogope, nao ni binadamu kama sisi, lazima waogope kurudi hapo, kwa sababu wanajua watakuwa attacked pale wanapofika tu Tanzania, pale pale customs, pale airport wanakamatwa, watashughulikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, msirudishwe nyuma. Mimi nina imani kuu kabisa kwamba hawa watu wanaongea kwa sababu ni mambo yanayoumiza vijana wa Kitanzania, yanayoumiza umma wa Tanzania.
Kwa hiyo tusikae kurudishwa nyuma, tusikae kurudi nyuma. Tarehe 28 jioni usiku, jamani, wewe kama una magari yako paki ndani mapema mapema. Kama una nani zako jaza full tank, weka gari zako ndani, sababu hiyo siku itakuwa ni siku ya kuvuruga, ni siku ya kuvuruga. Hii amani ambayo tunasemea hii ni wanaita ni kama mauzauza, hamna amani hapa. Kwa hiyo kama una magari yako funga, weka ndani, paki gari zako ndani, chochote likitokea uwe upande salama. Sisi tunadili na mali za vigogo, mali ambazo ni kodi zetu, mali ambazo watu wa Tanzania badala hizo fedha ambazo wamejirimbikizia hizo mali zingeenda kutumika katika miradi mingine, wao wameamua kujirundikia. Hebu angalia kwa mfano, mimi huwa napenda sana, naumiaga sana kwa uchungu, barabara ambazo Magufuli alifariki aliacha miradi mingi on process, lakini ilisimama. Eti sasa hivi ndo wanajifanya wanaanza kuchimba barabara eti ili kusudi waoneshe Watanzania kwamba wanahangaikia miradi ya nani. Hiyo miaka yote walikuwepo nini? Kama mlisikiliza nani ya Mpina, miaka 4 wanaomba bajeti ya kwa ajili ya nani project ya MSD ya madawa kwa ajili ya nani mahospitalini kwa watu ambao wana uchumi mdogo. Miaka 4 imeshindwa kupatikana, lakini imepatikana bilioni billions and bilioni 9, kwa sababu gari moja unaambia ni milioni 500 la kuwanunulia nani wagombea kila mmoja gari. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, vitu vingine mwenye macho haambiwi tazama, mwenye macho haambiwi tazama. Hatuna hali nzuri katika hili taifa, hatuna hali nzuri kabisa, hatuna hali nzuri kabisa. Ukiingia mitandaoni mtaona kati ya nchi ambazo hazina furaha, one of the saddest countries in the world, Tanzania tuko pale list, on the list of the saddest countries in the world. Yaani tupo katika mataifa ambayo hayana furaha, hayana amani na nchi yao. Tanzania tupo. Mkiingia mtandaoni kama mnahisi nadanganya au mnahisi ni propaganda, ingieni mtandaoni muone. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo anayofanya vigogo. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, tusirudi nyuma, twende mbele. Damu popote penye mabadiliko lazima damu imwagwe, popote penye mabadiliko lazima jasho litolewe. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ni hayo tu, ninashukuru. Ningependa kumpa mtu nafasi nyingine. Asanteni sana.